50. Hamna. Ndoa ni ya mwanamke, ana asilimia kubwa kwenye ndoa kuliko mwanaume. Ndio maana wanaosoma maandiko unajua neno la Mungu linachosema kwamba mwanamke mpumbavu asiye na busara anaivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa nini hajasema mwanaume? Kwamba mwanaume yeye hawezi kuvunja ndoa? Anaweza akavunja vizuri tu ndoa yake, lakini hapa ametajwa mwanamke kwa sababu ndio mwenye ndoa, ndio mwenye ndoa. Yaani mwanamke akiamua ndoa isivunjike, haivunjiki. Hata kama mwanaume anataka ivunjike, mwanamke akiamua ndoa isivunjike, haivunjiki. Una nafasi yako kubwa sana kwa Mungu. Una nafasi yako kubwa sana kwa Mungu, na kwa sababu Mungu anakusikiliza na kukuheshimu. Kwa hiyo nikakwambia ni asilimia 75 kwa 25. Kwa hiyo tunakutegemea sana mwanamke kwenye hili eneo, umsaidie mume wako ili uhakikishe kwamba mwanaume anakuwa active, anakuwa hai katika tendo la ndoa. Msaidie, msaidie. Na kwa sababu mara nyingi sana wanaume wana shida sana. Ukijaribu kuangalia wimbi lililotokea saizi la wanaume kuhangaika na nguvu za kiume ni kubwa kuliko kawaida. Kwa nini wanaume wengi hawawezi kushiriki vizuri tendo la ndoa na wake zao? Yako mambo mengi sana, pamoja na vita za kiroho, lakini pia kuna mambo ya kimwili. Ndio maana usipojua vizuri haya maeneo haya, unaweza ukaona tu ni kawaida. Unaweza ukaona ni kawaida. Mwanamke lazima uwepo kumsaidia mume wako kuhakikisha kwamba yuko vizuri. Haimaanishi kwamba mwanaume hahusiki kwenye hilo. Mwanaume pia unahusika kwenye hilo kuhakikisha kwamba mke wako na yeye anakuwa hai kwenye hilo eneo. Kwa sababu mke anaweza akafa kabisa kihisia kwenye eneo la tendo la ndoa, na mwanaume anaweza akafa kabisa kwenye tendo la ndoa. Hawa wawili wako kwenye ndoa, wanaishi tu kama kaka na dada, na hakuna anayeshtuka. Na kwa sababu huyu anaona mimi sihitaji, huyu anaona mimi sihitaji. Lakini nilikwambia, nilisema ukifuatilia kwa umakini sana utagundua kwamba kwenye ndoto hili tendo huyu mwenzio analifanya na analifurahia sana. Kwenye ndoto hiki kitu kinafanyika, anakifurahia sana. Kwa hiyo hiki kitu sio cha kawaida kukiacha. Mmekaa muda mrefu, mmekaa wiki mbili, wiki mbili, hakuna kitu kimefanyika. Lazima ushtuke. Lazima muulizane, sasa kuna nini? Mbona iko hivi? Zungumzeni. Mwanaume sema, mbona naona kama vile sisikii uwezo, naona sina uwezo wa kufanya hivyo. Mwanamke ona namna unavyomsaidia mke wako, mwanamke ona namna unavyomsaidia mume wako. Wakati mwingine aona namna ambavyo utamwandalia lishe nzuri itakayomfanya awe na nguvu kwenye hilo eneo. Mtie moyo. Mtie moyo. Kwa sababu mwanaume ana tabia moja. Mwanaume yeye ni kichwa na anajua kwamba ni kichwa. Na sifa ya mwanaume yoyote ndani yake, kwenye akili yake, ile nguvu anayoijua yeye ni uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Mwanaume akifanya tendo la ndoa na mwanamke akasema I say, yani leo umeniweza, yani mwanaume anajiona ni bonge la mfalme ambaye hajawahi kutokea duniani, ili mradi ameweza kufanya vizuri hicho kitendo. Akishindwa kufanya hicho kitendo kwa sababu mbalimbali, kwa sababu mwanaume anapotoka anakutana na stress nyingi sana, anapokuja nyumbani anaweza akashindwa kulifanya vizuri hilo tendo, akakuishia njiani mwanamke. Sasa mwanamke, usije ukafanya kosa la kumwambia mume wako kwamba kumshutumu, kwa nini? Mchukue kwa upendo, kaa naye. Sijaweza leo, mwambie usijali mume wangu, usijali, utaweza hata kesho. Ngoja labda tufanye hivi, njoo tuanze tufanye na mazoezi, njoo hebu fanya na hiki, hebu kula na hiki, mletee na vitu ambavyo atakula vitakavyomboresha awe vizuri kwenye hilo eneo. Ukianza kumhukumu ndo umemmaliza kabisa. Kwa sababu tendo la ndoa ni la akili zaidi kuliko kawaida, ni akili zaidi kuliko kawaida. Sasa ukishamkemea na kumkaripia mwanaume, huna uwezo wewe, huna nguvu kwanza, huna uwezo wa kufanya na mimi. Epuka sana hilo neno kumwambia mume wako. Unataka mume wako awe active kwenye hilo eneo. Hata akikukasirisha kiasi gani, mkemee kwenye mambo mengine. Mwambie huwezi kunipa hela. Mwambie huwezi sijui kunisaidia hiki, lakini usimwambie huwezi kunitimizia haja zangu za kimapenzi kwa hasira. Usimwambie hivyo. Ukimwambia hivyo, kesho mtakapokutana tena kimwili, ana attention. Akili yake huku ndani inamwambia huna uwezo wa kumfikisha mke wako.
Akili ikimwambia huna uwezo wa kumfikisha mke wako, hawezi kulifanya hilo tendo. Na kwa sababu nimekuambia tendo la ndoa ni akili zaidi. Kwa hiyo akili ikivurugwa tu kwa namna yoyote ya mwanaume, hawezi kulifanya hilo tendo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo sisemi uvunge na hakufikishi na unamwambia nimefika. No, no, kaa kwa upendo. Mume wangu hapa naona mimi sijaridhika, lakini nafikiri mume wangu utakuwa umechoka. Nafikiri, lakini anaambia ya leo nilikuwa nimechoka sana. Yaani leo nilikuwa nimechoka sana. Unaambia sawa, haina shida. Hebu tuone namna ya kukaa vizuri. Na wewe mwanaume wakati mwingine uwe wazi kwa mke wako, mweleze changamoto unayokutana nayo mkiwa kwenye hilo tendo la ndoa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tuna shida nyingi sana. Tuna shida nyingi sana. Sasa nitakueleza matatizo yanayokuwepo pale ambapo hatuwezi kuridhishana kimahaba. Pale ambapo hatuwezi kufikishana kwenye tendo la ndoa. Nitakueleza madhara yake ya kimwili na kiroho. Lakini pia nitakuonyesha umuhimu wa hili eneo ili Roho Mtakatifu akusaidie na wenyewe kuliamsha. Yaani kama vile unavyoona usipoomba unapata shida ndani yako kwamba hapa kuna kitu hakijakaa sawa sawa. Vile vile ukiona hili eneo limelala, fahamu kwamba kuna shida mahali. Na mwanamke una uwezo wa kuliamsha hili eneo vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mume wako amekufa hapo na mwanamke, moja ya vitu unavyotakiwa kuvifanya ni hivi. Amua kwamba wewe utakuwa kahaba kwa mume wako. Ni neno baya, lakini ni kitu kizuri. Amua kwamba nitakuwa kahaba kwa mume wangu. Sio kahaba huko nje, kahaba kwa mume wangu. Kwa maana hii, umewahi kujiuliza swali, nini kinachotokea mtu ana ndoa nzuri, ana mke nzuri, lakini anakutana na kahaba, anasahau mke wake? Na sio kwa sababu huyo kahaba labda ameenda tu kwa mganga. Mwingine hajaenda kwa mganga, lakini anajua namna ya kudili na huyu mwanaume. Yaani akimkamata huyu mwanaume hawezi kumwachia. Huyo mwanaume hachoropoki hapo. Hajaroga, hajafanya nini. Mwanamke amepewa silaha nyingi ambazo mwanaume hana. Haleluya. Mwanamke amepewa silaha nyingi ambazo mwanaume hana, ambazo huyu mwanamke hizi silaha akiamua kuzitumia vizuri ana uwezo mkubwa sana wa kuboresha ndoa yake ikakaa vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke amepewa macho. Mwanamke ana uwezo wa kuyafanya macho yake yakawa ya kimahaba. Sisi wanaume macho yetu ni makavu. Sijui tunaenda sawa sawa, eh? Ndio maana ni mara chache sana kusikia mwanamke anasema napenda macho yake huyu mwanaume. Ni mara chache sana. Ni mara chache sana. Ni mara chache sana. Una macho. Tunaenda sawa sawa? Una manyonyo ambayo mwanaume hana. Vyote hivyo Mungu amekupa ni silaha. Ni silaha. Na ndio maana mwanamke utembei na maziwa yako, maziwa yako, matiti yako, utembei umeyaacha nje, kila mtu unaficha. Kwa nini? Kwa sababu ni sacred. Tunasema ni kitu kitakatifu. Na ndio maana mwanaume wakati wote anatamani aone hayo maziwa yanafananaje, hayo maziwa yakoje, haya maziwa ya huyu mwanamke yakoje. Na ndio maana na wewe mwanamke unayaficha, mwanaume yoyote asione, mwanaume yoyote asione. Ile ni silaha yako ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume hana hayo manyonyo, na wala wewe mwanamke huyahitaji hayo manyonyo. Na ndio maana mwanaume hata akiwa na manyonyo makubwa, hata kama sio mume wako, utasema tu, cheki yule mwanaume ana manyonyo kama mwanamke. Umeona eh? Utamsema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni silaha ya mwanamke, sio ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ya pili ambayo Mungu amekupa mwanamke ni makalio. Kitu ambacho mwanaume akiwa nayo hana makubwa sio shida. Sasa sizungumzi tu hapa kubwa, lakini mwanaume yoyote kuna vitu ambavyo vinamvutia kwenye tendo la ndoa. Ndio hivyo ambavyo nimekuambia, macho, maziwa, makalio ni vitu ambavyo ni silaha zako ulizonazo. Una uwezo wa kuzitumia kumvuta mume wako kwenye hili tendo la ndoa. Sasa angalia, ngoja nikwambie hiki kitu. Hatufanani ladha. Hatufanani ladha. Wanaume hatufanani ladha kama vile ambavyo wanawake hawafanani ladha. Tunaenda sawa eh? Yaani kwa maana ya kwamba kipo mwanaume huyu anapenda, sio lazima huyu apende. Sijui tunaenda sawa sawa. Sasa wewe mjue wa kwako udhaifu wake ni nini.
Mjue wa kwako udhaifu wako ni nini. Hata kama ulikuwa hujui tangu mara ya kwanza, anza kumhoji. Hivi mara ya kwanza ulipoonana na mimi mume wangu, kitu gani ulichokiona alafu ukakipenda? Akikwambia tu niliona ni mwana maombi mzuri, una hasara. Yaani kama alikuoa kwa sababu ya unapiga maombi sana, una hasara sana kwenye hilo eneo. Lakini ninaamini kila mwanaume aliyeoa mke wake kuna kitu ambacho alivutiwa kwa huyo mke wake. Sasa huwa wanasema hivi, mwanamke unamvutia mume wako kwa siku 90. Yaani anaweza akakutamani anavyokuona, akakutamani anavyokuona, akakutamani anavyokuona, akakutamani anavyokuona, alafu akikupata ndani ya siku 90, kile kitu alichokitamani kwako, kama ni macho, kama ni maziwa, kama ni makalio, ndio kitu alichokitamani kwako kukiona, uwe na uhakika utakapokaa naye ndani ya siku 90 hatamani tena. Sasa hapo mwanamke unatakiwa sasa ubadilike. Fanya ukahaba kwa mume wako. Fanya kile ambacho kama kahaba huyu mume wako asingekuwa ameokoka, angempata huyo kahaba akatoka naye nje. Huyo kahaba asingemwachilia huyo mume wako, mume wako asingemwacha huyo kahaba. Fikiri huyo kahaba angekuwa anamfanyia nini mume wako ili akusahau wewe. Tunaenda sawa sawa? Punguzeni wa mama kuwa serious mnapokuwa na mume wako wawili. Punguza kuwa serious sana. Sio kila wakati tunajadili mbuzi amekatika pembe, tunajadili maparachichi hayajastawi. Punguzeni kuwa serious. Mkiwa wawili ongeeni ujinga mwingi. Haleluya. Ongeeni ujinga mwingi. Yaani yale mambo ambayo, kwani wewe unafikiri akikutana kahaba, akikutana na mume wako, wewe unafikiri wanazungumza biashara? Wewe ndio unazungumza naye biashara ili akitengeneza faida aende akatumie kwa nani? Kwa kahaba. Kahaba azungumzi naye biashara hata siku moja. Mume wako anaweza kaa busy tu, yani kidevu chako, yani kidevu chako, yani dada, yani kidevu chako kinanimaliza mimi. Kidevu chenyewe mwenyewe unajua kimekaa kama koni ya nani ile dynamo ya baiskeli. Unajua kabisa ndio kimekaa hivyo. Lakini yuko busy tu, kidevu chako, kidevu chako, kidevu chako. Huyu ni kahaba, anatafuta namna ya kuteka huyu mwanaume. Haleluya. Sasa unaona muda wote inawezekana wamezungumza tu kidevu, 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 ameacha milioni 2 hapo. Wewe huko huku nyumbani bize tu, bize, tujenge, bati tuongeze, tuongeze kibaraza, tupige simenti, ada, watoto. Sometime acha hayo. Sometime unawahi na mume wako chumbani, alafu unasema sasa nataka mimi na wewe tuzungumze mambo yetu. Hivi kitu gani wewe ulipenda kwangu uliponiona? Anakuambia macho yako. Anambia okay, nimejua, fine. Anakuambia sasa, yani mimi kifua chako nilipokuwa na kuangalia, aisee kwa kweli nilipenda sana. Ah, okay. Aisee kwa kweli mimi miguu yako nilipenda kuliko kawaida. Sasa fikiri nini nifanye kumchanganya kidogo huyu jamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anakuambia aisee kwa kweli mimi yani nilipoangalia macho yako, yani kwa kweli nile nani, unasema fine. Alafu mnawahi chumbani. Alafu ukifika pale, baba nani vipi? Umechoka mume wangu? Unamchezesha ndio alichokipenda, unamchezesha. Sasa hajawahi kuona macho ya namna hiyo, wakati wote tu uko serious. Baba nani? Kwa nini umechelewa? Baba nani? Yani yale macho makavu ambayo hayamvutii. Haleluya. Makahaba ndio maana wanafanikiwa, kwa sababu wanajua huyu mwanaume udhaifu wake uko wapi. Wanamuuliza swali, ulipenda nini kwangu? Anamueleza, hiki na hiki na hiki na hiki. Okay. Kingine hiki na hiki na hiki na hiki. Okay. Kingine, oh, sawa, nimejua. Nimejua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mume wako anarudi huko na stress zake. Unasikiliza? Mfanye mume wako wakati mwingine hata akitoka nje, anaenda nje, anaenda kwenye kazi zake, asikusahau. Unajua tendo la ndoa kwa nini wakati mwingine huwa halifanyiki vizuri? Tendo la ndoa halifanyiki vizuri kwa sababu mwanaume anapotoka nyumbani anakusahau. Yaani anasahau kila kitu kuhusu wewe. Yuko busy na mambo yake. Ameshakuzoea. Anajua vile ulivyo. Ameshazoea jinsi ulivyo. Kwa hiyo anatoka huko ataenda, atakuwa busy, anaporudi jioni ndo anakumbuka, hivi kumbe nina mke.
Ndo anaanza kupiga picha, alafu ndo muende kwenye tendo la ndoa, uwe na uhakika ile hisia haipo, kwa sababu haoni chochote kipya. Fanya wakati mwingine akukumbuke. Uwe mjanja. Usiseme hasa wale waliokaaga kidogo miaka mingi kidogo kwenye ndoa, tumezeeka, hayo tunawaachia vijana. Unakosea sana. Unakosea sana. Nitakueleza madhara ya kutolifanya tendo la ndoa. Mimi hapa ninachotaka ni kwamba mliamshe hili eneo bila kujali umri wenu. Mliamshe hili eneo, na kwa sababu lina umuhimu wake kiroho na kimwili. Haleluya. Sio kila wakati maombi tu, mtu wa Mungu. Sio kila wakati maombi tu. Kuna mtu mmoja akanichekesha sana, akasema wamama badilikeni. Unaenda kulala muda wote tu umevaa ma t-shirt. Ndio mnaenda kulala hapo na mume wako, umevaa t-shirt. T-shirt lenyewe limeandikwa kilimo kwanza, tutunze misitu. Sijui. No, uwe mbunifu, uwe mjanja. Haleluya. Fanya kitu ambacho yani wakati mwingine hata akikaa yuko ofisini, anaweza hata kawa yuko kanisani, alafu akakumbuka kakituko kako fulani huko ndani ndo akacheka, mama fulani, Mungu anajua tu. Ile inamuandaa, inamfanya awe tayari muda mwingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unatoka tu, maana mume wako amekaa na mawazo, wakati mwingine kesho marejesho, hana hela, muondolee stress. Mimi nakwambia ukimuondolea stress mume wako kwa staili ya namna hiyo, hata hela ya kulipa madeni mtaipata. Mimi nakwambia. Mimi ninakwambia kabisa mtaipata. Nitakueleza sio muda mrefu leo hii. Nitakueleza nini kinafanyika kiroho mpaka hiyo milango ya hivyo vitu vinaanza kufunguka. Lakini kama tendo la ndoa hamna, mambo mengi yanafungika. Huo ni uhalisia. Kuna mambo mengine usipoamua kuyajaribu kwa makusudi, huwezi kuona umuhimu wake. Haleluya. Wakati mwingine tu unatoka tata amelala hapo kitandani, unatoka bafuni, unavaa suti ile uliozaliwa nayo. Unapita mbele yake gudu gudu gudu, baba nani? Oh, gudu gudu. Anacheka. Kale ka kitendo wewe unaweza ukaona ni kakijinga, lakini kwa mwanaume mapenzi ni ujinga. Yaani ili muweze kushiriki tendo la ndoa vizuri, ujinga lazima uwe mwingi. Mkiwa serious hamwezi kufanya tendo la ndoa muda mrefu. Kiwa tuongee mambo ya maana, hayo mengine sio, achana na utoto, tuongee mambo ya maana. No. Hamwezi kulifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama amekwambia sio kwa kweli mimi nilipenda tu kwa kweli, yani mimi nilipenda tu kwa kweli ziwa. Unaambia okay sawa, kumbe alipenda ziwa, sio shida. Kama mna mtoto unatoka kunyonyesha mtoto, unapita mbele yake. Baba nani? Atacheka. Kile kitendo. Atakapoondoka kesho anaenda kazini. Anaweza asifanye siku hiyo. Lakini kile kitendo anapoondoka kazini anakumbuka ako kakitu. Kuna kakitu kanaingia kwenye kichwa chake. Wakati mwingine unamkuta anacheka mwenyewe. Na anakuwa ni mtu mwenye furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia ninachosema mtu wa Mungu? Mambo mengi nilikuwa siyafahamu. Mambo mengi nilikuwa siyafahamu, lakini mambo mengi nimeendelea kujifunza. Mambo mengi nimeendelea kujifunza. Ndio maana mimi naambiaga watu hivi, mimi nikiwa safarini sipo, moja kati ya kitu ambacho huwa ninatamani nirudi nyumbani nikaonane na mke wangu. Yaani nakwambia ule ukweli wa moyo wangu. Natamani nikaonane na mke wangu, kwa sababu muda mwingi mke wangu wakati mwingine anaona hapendi ninapokuwa serious. Hapendi. Yaani mke wangu anapenda muda wote niwe easy. Kwa hiyo atafanya kakituko haka, atafanya na hivi, atafanya na hivi, ataenda hata kwenye friji, atakuja na kabarafu, ataniguzisha mgongo. Hey, wewe nini? Atanitekenya kidogo. Yaani unajua tu vitu twa namna hiyo tunanifanya muda mwingi nisipokuwa karibu naye nimkumbuke. Mwanamke, kuna kitu unapata hapa cha kukusaidia. Haleluya. Sasa wewe uwe busy tu kwenye maombi. Baba, mme wangu, naomba baba anitazame, anitamani, anitazame. Maombi hayatamtamanisha. Maombi uliyoomba ili yakuoe yanatosha. Ukishaingia huko ndani sasa ni akili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Ukishaingia huko ndani ni akili, jua nini cha kufanya. Ndio maana nimekuambia, nimesema mtu wa Mungu, haya mambo tunahitaji. Jana nimekuambia, nimesema msioneane aibu, zungumzeni. Zungumzeni. Haleluya. Na mimi pia huwa najitahidi hivyo hivyo. Wakati mwingine nikuta mke wangu yuko serious, amenuna sana, navaa suti yangu, naenda pale nakata kiuno mbele yake. Sio dhambi kukata kiuno kwa mke wako. Ananicheka, alafu ananiambia, anasema kiuno chenyewe kama tofali kigumu. Naambia yeah. Tayari kuna kitu umekazalisha na kanasaidia, kanaamsha kitu fulani ambacho kilikuwa kimelala mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, mwanamke, nimekwambia una nafasi kubwa sana kwenye hilo. Na mwanaume pia una nafasi kubwa sana ya kumwamsha mke wako kwenye hayo maeneo. Una nafasi kubwa sana. Jambo la kwanza, jifunze kumsemesha semesha mke wako vitu vya namna hiyo. Sio dhambi. Msemeshe, taja. Wakati mwingine unaongea naye, taja maeneo yake ya mwili, nalipenda eneo fulani, napenda kweli ilivyo. Unajua, ningekuwa naongea kwa Kiingereza maneno yake ni rahisi sana, ila sisi kwetu hivi viungo vya siri hivi vina maneno mazito, yaani ukilitaja kama vile unaenda jehanamu siku hiyo hiyo. Lakini kwa wenzetu ni very simple. Mnaojua Kiingereza mnaelewa kitu ninachosema, eh? Ndio. Yetu sisi ni ngumu. Sasa sema napenda nani yako ikiwa hivi, napenda ukiwa hivi, napenda ukiwa hivi, yaani napenda. Sasa unaposema hivyo vitu hamjaenda bado kwenye tendo. Unaweza ukasema hivyo asubuhi alafu unaondoka. Mke wako anaanza kufikiria, aisee, kumbe anapenda nani yangu, eh? Kumbe anapenda nani yangu. Muda wote utamkuta ana raha raha tu kwa sababu kuna kitu umekataja. Mara ya kwanza uliposema nakwambia, baba bana, acha ujinga na wewe, mambo ya kijinga hayo. Lakini huku nyuma anabaki hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwani lini mara ya mwisho? Sasa usinyoshe mkono wala usijibu. Kwani lini mara ya mwisho uliwahi kuongea na mke wako kwa lugha rahisi kabisa, rahisi kabisa? Achana na hilo, nasema bana wapendwa, tuna maneno yetu. Mke wangu tushiriki ibada. Mme wangu tushiriki ibada. Lini umewahi kusema live kabisa, nataka tuka nataka tu Lini mara mwisho umesema hivyo? Najua uwezi, na hata kama mme wako hayupo hapa, ukienda kusema hivyo lazima ashtuke. Nini kimetokea kwa huyu mwanaume, mwanamke au huyu mwanaume? Kwa sababu inawezekana hajasikia. Lakini wewe uliyesikia hapa, ukisikia mke wako anasema hivyo, wala isikupe shida, wala usione kuna tatizo lolote. Ubunifu anaokuonyesha, wala usianze kujiuliza maswali, nani amemfundisha? Ameyapata wapi haya? Mke wako anapokuonyesha chochote kile, kwa sababu mnaweza mkashiriki tendo la ndoa kwa staili ile ile miaka yote, kwa staili ile ile mnayoijuaga nyinyi, kile ile, huwa inachosha. Ili muenjoy tendo la ndoa, badilisheni wakati mwingine. Na ili mbadilishe ni swala la ubunifu. Na kwa sababu nyinyi hamumjui Roho Mtakatifu, tatizo lenu nyinyi mnafikiri kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia tu kwenye maombi, ni kutusaidia kwenye kufunga. Sikiliza, Roho Mtakatifu kazi kubwa anayoifanya sio kwenye maombi, kama ulikuwa hujui. Roho Mtakatifu kazi moja anayotusaidia ni kwenye maisha yetu ya kawaida, ya kila siku, ya kawaida. Nashiriki vipi na mke wangu tendo la ndoa afurahie? Roho Mtakatifu, hivi leo niende na surprise gani kwa mume wangu? Roho Mtakatifu, niende na surprise gani kwa mke wangu? Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukusaidia, kukupa maarifa. Lakini miaka yote nenda rudi ni ile ile, baba juu mama chini, ile ile. Yaani kiasi kwamba hata kabla mjaenda kwenye tendo la ndoa mna picha, yaani una picha tunavyoanza na tunavyo, inatakiwa iwe surprise. Mwambie mwenzako inatakiwa iwe surprise. Yaani sometime mwanze mnavyojua, lakini mnakakoishia hata hamjui mtaishia wapi. Surprise ya namna hiyo. Yaani hata mtakapomaliza, mimi ninakwambia, hata mtakapomaliza kwa siku ya namna hiyo, kila mtu anashangaa. Yaani kesho mkiamka unatamani tena mfanye. Nasema kitu ninachokijua kwa sababu niko kwenye ndoa pia. Tunaenda sawa?
Kabisa, nakwambia hiyo. Na kwa sababu na mimi ni binadamu, nimepita hapo. Sometime huko kwenye ndoa hausikii hata kufanya tendo la ndoa. Lakini Roho Mtakatifu mimi alianza kunifundisha na mke wangu. Tukaanza kusemeshana, tunafanyeje? Hili tendo lazima tulifanye sana, tunafanyeje? Nikakaa na mke wangu, hivi mke wangu unafikiri nini kitu ambacho labda unafikiri niboreshe? Kitu gani labda unafikiri niboreshe? Sasa anaweza asikwambie moja kwa moja. Akamwambia tu, mna uko vizuri tu. Mwanamke akikwambia uko vizuri tu, fahamu kwamba hauko vizuri kabisa. Mimi ninakwambia, kaa naye tena kwa upendo. Vipi niboresheje? Uwe mwazi na wewe, okay. Ukiboresha, ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukifanya hivi. Kwa sababu wengi wanaogopa akianza kumwambia mwenzake hivyo, ataona aha, kumbe wewe ulianzaga kufanya zamani. Siwe na mawazo ya kijinga namna hiyo. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuwafundisha hata namna nzuri ya ninyi kuridhishana kwenye tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa kitu ninachosema? Naona kuna watu wananiangalia kama hawanioni vile. Sikiliza, mimi wala siko huko ndani, wala siendi ndani sana. Na kusemesha tu vitu vya juu juu vya msingi utakavyovijua. Semina hii tumetumia muda mrefu sana kwenye mambo ya kiroho zaidi kuliko mambo ya kimwili. Na tuna sababu kwa nini tunafanya hivyo. Haleluya. Ni kwa sababu ya maelekezo ambayo Roho Mtakatifu ametupa. Kwa hiyo kila mtu awe balozi wa mwenzie. Awe balozi wa mwenzie. Ongeeni. Wewe unajijua. Wewe unajua mume wako akikushika wapi unasisimuka vizuri. Wewe unajua mke wako akikushika wapi unasisimuka vizuri. Usiogope, ndio ile kitu ambayo nilikwambia, msioneane aibu. Wewe unaujua mwili wako kwamba mimi nikiguswa hapa I say. Unajua, ongea naye, ukinigusa hapa na ukinigusaje? Ukinishika hapa ukinishikaje? Ukiwa unafanya nataka ufanyeje? Ukienda haraka haraka au ukienda taratibu? Mimi napenda uende taratibu. Mimi napenda uende haraka haraka. Semeni, sema hilo ili kuliboresha hili eneo. Mtalienjoy sana na mtamuona Mungu sana akiwabariki sana kwenye hili eneo. Sasa sikiliza, twende haraka haraka faida za tendo la ndoa sasa. Faida za tendo la ndoa kimwili. Faida za tendo la ndoa kimwili. Sasa hili la kisayansi kabisa. Hili wala sio swala sijui nini. Hili ni wanasayansi wamelithibitisha. Na usiseme wanasayansi hawahusiani na Mungu. Sikiliza, sayansi ni Mungu pia. Yako mambo mengi, hata kama wanasayansi wanamkataa Mungu, lakini mambo mengi ni Mungu mwenyewe. Kwa mfano, leo tuna magari, ni kazi ya wanasayansi. Tuna ndege, ni kazi ya wanasayansi. Tuna mambo mengi yaliyorahisisha maisha yetu, ni kazi ya wanasayansi. Sasa utasema hiyo ni shetani? Ni Mungu mwenyewe. Kwa Mungu yuko kwenye sayansi, ila wanasayansi ndio wanamkataa Mungu, lakini udhihirisho wa vyote wanavyoweza kuvifanya ni Mungu mwenyewe. Kwa kuna vitu wanasayansi wametusaidia kuweza kujua, wametusaidia kuweza kujua. Kwa mfano, wanasayansi wametusaidia kujua tiba za magonjwa mbalimbali. Unaumwa malaria leo, unapata kidonge, unapona. Hiyo yote ni kazi ya Mungu, lakini ni wanasayansi hawa, makemist hawa wametusaidia kulijua hilo jambo. Hili jambo halijatoka kwao wenyewe, ni kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu anataka miili yetu iwe vizuri. Na ndio maana hata ukienda hospitali ukanywa dawa ukapona kwa kunywa dawa, fahamu kwamba Mungu ameitumia hiyo dawa, na ndio aliyewapa akili hao wanasayansi waweze kujua kwamba dawa inayotibu malaria ni hii, dawa inayotibu kitu fulani. Kwa hiyo sayansi ni Mungu mwenyewe. Ndio maana kwenye zile levels za Mungu kuna kitu kimoja kinaitwa omniscient. Yaani Mungu ni Mungu anayejua vyote, anaweza akafanya vyote. Mungu yuko kwenye science. Ile mnasema omniscience, kule mbele ukiunganisha wanasema omniscience. Yaani Mungu yuko kwenye science yote, science yote ni Mungu. Kwa hiyo kuna vitu wanasayansi wanajaribu kutuambia ni Mungu mwenyewe anataka tuvijue ili vitusaidie sisi watoto wake kuishi maisha mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, wanasayansi wamegundua hivi na wamefanya majaribio. Na ukiyafuatilia haya majaribio na wewe unagundua kwamba ni ukweli. Wamegundua hivi. Faida ya kwanza, tendo la ndoa linapunguza stress. Linapunguza stress. Linapunguza stress. Stress ni sababu mojawapo kwa nini watu wanakufa sana. Stress ni sababu mojawapo kwa nini watu wanakufa sana.
Sasa stress kwa Kiswahili tunasema msongo, eh? Si ni kweli, eh? Msongo, eh? Eh? Aya, msongo ni sababu mojawapo kwa nini watu wanakufa sana. Lakini pia ni sababu kwa nini magonjwa ni mengi. Kwa hiyo Mungu ametupa njia mojawapo ya kutusaidia sisi tusife mapema, lakini pia tuweze kupona magonjwa mengi. Haleluya. Na ndio maana sikiliza, sikiliza. Na ndio maana kwa mwanamke hili tendo ni muhimu sana. Najaribu kukusemesha kwa wote wanaume, najaribu kukusemesha mwanamke, hili tendo ni muhimu sana kwako. Hili tendo ni muhimu sana kwako kwa sababu kwa mwanamke hili tendo sio tu ni tendo la starehe, lakini kwa mwanamke hili ni tiba. Ni tiba. Sio starehe tu, lakini ni tiba. Inakuwa tiba hasa pale ambapo mwanamke hili tendo amefanyiwa vizuri na mume wake. Amefanyiwa vizuri na mume wake. Lina uwezo mkubwa sana wa kuondoa hizo stress. Na kwa sababu vitu vya kipekee ambavyo stress zinafanya kwa mwanamke, vitu vya kipekee vibaya ambavyo stress zinafanya kwa mwanamke, ambazo tendo la ndoa lina uwezo wa kuzipunguza hizo stress kwa kiwango kikubwa. Ndio maana ukikutana na mwanamke ana stress muda mwingi, hata hapa kanisani ana stress nyingi, kazini kwako ana stress nyingi, wewe wala usiulize maswali mengi. Sababu mojawapo ni kwa sababu hapati tendo la ndoa la kutosha. Na inawezekana yeye mwenyewe anajiona kama hana haja, hana hamu yoyote, hana hamu yoyote kwa na yeye anaamua kuacha. Sasa haya mambo haya yanatuonyesha sababu kwa nini shetani hataki tushiriki tendo la ndoa. Haya mambo tukiangalia tunaelewa kwa nini shetani hataki sisi tushiriki tendo la ndoa. Na kwa sababu shetani anachukia sana wewe kushiriki tendo la ndoa. Mno. Mno. Kama anavyochukia wewe kuomba, ndivyo anavyochukia. Na nitakuonyesha sasa Mungu anavyolihimiza hili tendo huko mbele kwa kadri tunavyozidi kwenda. Jambo la kwanza, hii stress. Mwanamke akiwa na stress inaharibu mwili wake. Inaharibu mwili wake. Inaharibu mwili wake. Sikiliza. Kinachoongoza kuharibu mwili wa mwanamke sio uzazi. Narudia tena. Kinachoongoza kwa kuharibu mwili wa mwanamke sio uzazi, ni stress. Sasa mwanamke aliyetulia hata akiwa na uzazi, hata akiwa na uzazi, mwili wake sawa utabadilika, lakini bado atakuwa na mvuto wake kwenye mwili wake. Bado mwili wake utakuwa vizuri. Lakini mwanamke akiwa na stress, nakwambia huo mwili ni unaharibika kwa namna ambavyo hujawahi kuona. Unaharibika kwa namna ambavyo hujawahi kuona. Yule ambaye walikuwa wanasema zamani ana mguu wa bia, ana mguu wa bia, leo mguu wake unakuwa wa soda, haupo tena. Na nini kimepoteza? Sio kwa sababu hali, stress. Stress ni mbaya sana. Stress kwa mwanamke, hata akipakaa mafuta mazuri kiasi gani, hata akipakaa mafuta mazuri kiasi gani, mafuta hayawezi kumfanya mwanamke akapendeza akiwa na stress. Ndio maana mwanaume unataka kumsaidia mke wako apendeze wakati wote, usimnunulie nguo tu peke yake, muondolee stress. Ondoa, mpunguzie vitu vinavyosababisha stress. Sasa na kwa sababu yuko duniani, stress hawezi kuzikwepa, zitakuja tu. Atapewa stress na watoto, atapewa stress na nyumba, atapewa stress na kazi anazozifanya, atapewa stress na mashoga zake. Sasa mme msaidie mke wako, mpe tendo la ndoa zuri litakazofanya stress ziondoke, ataendelea kunawiri. Mimi ninaamini usingependa mke wako shepu yake iharibike haraka, si ndio? Usingependa mke wako shepu yake iharibike haraka. Tendo la ndoa huwa linaboresha sana shepu ya mwanamke kuliko unavyofikiri wewe. Narudia tena, tendo la ndoa huwa linaboresha sana shepu ya mke wako kuliko unavyofikiri wewe. Unataka kile ambacho ulikipenda kwa mke wako kiendelee kubaki, mpe tendo la ndoa zuri. Mpe tendo la ndoa zuri. Huu ni wajibu wa wewe mwanaume. Na kwa sababu wanaume pia tuna udhaifu mkubwa sana kwenye hilo eneo. Tuko tofauti sana na mwanamke kama unavyojua. Mwanaume tendo la ndoa ni starehe. Lakini nimekuambia kwa mwanamke tendo la ndoa ni tiba. Na ndio maana ili liweze kwenda vizuri linahitaji muda mrefu, ufanye naye muda mrefu. Lakini mwanaume ana uwezo wa kuridhika kwenye tendo la ndoa dakika moja. Yaani dakika moja Anaweza akamaliza, akalifanya hilo tendo, akaridhika, akamaliza. Lakini mwanamke sio hivyo, kwa sababu kwake ni tiba. Kwa hiyo wewe ni kama daktari. Wewe ni kama daktari. Daktari mzuri ni yule anayepata muda wa kumsikiliza mgonjwa wake. Sio juu juu tu, heo nini? Yaani mimi natapika, okay, sawa, usiseme. Unatapika haya, najua tu kama unatapika na hiki na hiki na hiki na hiki, kunywa Panadol 2 mara 3. Sio hivyo. Daktari mzuri ni yule anayekusikiliza. Ehe? Unatapika. Unapotapika nini kinachotokea? Ne. Unakuwa umekula au haujala? Nakuwa nimekula. Kitu gani unakuwa umekula? Baada ya dakika ngapi ndio unatapika? Na umewahi kutumia dawa gani? Huyo ndio daktari mzuri. Kwa hiyo mwanaume lazima usimame kama daktari kwa mke wako. Na bahati nzuri Mungu amekupa sindano ambayo una uwezo wa kumdunga vizuri mke wako na magonjwa yote yakaondoka. Lazima uwe na muda wa kufanya hivyo. Sio ile dakika 2 tu umeshamaliza tayari. Unamsababishia matatizo mke wako. Atakuwa anachakaa, anazeka kabla yako. Si tunafahamu ule uhalisia kwamba wanawake wanazekaga haraka, wanawake wao wanazeka haraka kabla ya wanaume. Si tunafahamu hiyo? Si tunasemaga hivyo? Lakini mimi ninakwambia ukweli kabisa. Ukimpa tendo la ndoa zuri mke wako, hazeeki leo wala kesho. Yaani kataendelea kuwa kabinti ka form 1. Kwa sababu Mungu ametutengenezea mechanism. Sisi tunafikiri ili Mungu aguse miili yetu lazima tuombe kutoka mbinguni. Kuna vitu Mungu ametutengenezea. Ametengeneza mechanism yote ya huyu mwanadamu, namna ambavyo anaweza akakaa vizuri kwenye maisha yake na maisha yake yakawa bora. Kwa hiyo stress kwa mwanamke zinaharibu mwili wake. Lakini pia vile vile stress zinaleta magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo, moyo unaniuma, moyo umetanuka, moyo mdogo, moyo umekuwa mdogo, umesinyaa, umetanuka. Yaani nikipumua siwezi kupumua vizuri. Sababu mojawapo ni stress. Na una uwezo wa kumuondolea mke wako stress kwa kumpa tendo la ndoa zuri. Kwa kumpa tendo la ndoa zuri. Ili somo sikufundishi wewe tu, na mimi pia linanihusu. Haleluya. Kila mtu linamhusu hili. Kumpunguzia asipate magonjwa ya moyo. Shiriki naye tendo la ndoa vizuri. Lakini pia stress zinasababisha matatizo mengi ya mzunguko wake wa mwezi katika siku zake. Nataka mke wako awe na siku nzuri. Mwanamke, unataka uwe na siku nzuri ambazo uko kwenye siku zako na uteseki sana. Pata tendo la ndoa zuri. Pata tendo la ndoa zuri. Ukipata tendo la ndoa zuri, siku zako zitaenda vizuri. Yale magonjwa mtu unaumwa mpaka unakaribia kufa kwa sababu uko kwenye siku zako, yataondoka hayo utakapofanya vizuri. Sasa haya ni ya kisayansi, yamekuwa proved kisayansi, na ni Mungu ndo aliyemtengeneza mwanadamu hivyo awe hivyo ili maisha yake yawe mazuri. Lakini pia inampunguzia mwanamke depression. Depression, huzuni. Huzuni. Huzuni ambayo inapelekea mwanamke kujikataa, inayopelekea mwanamke kuwa na hasira muda mwingi. Sababu mojawapo ya mwanamke kuwa na hasira nyingi muda wote ni kukosa tendo la ndoa zuri. Unataka mke wako asiwe na hasira sana, mpe tendo la ndoa zuri. Fikishe vizuri. Zinaishaga hasira, mtu wa Mungu, nakwambia ukweli. Hasira nyingi zinakuja hapo, na kwa sababu nitakuonyesha kiroho kwa nini hiyo inatokea hivyo. Lakini wanasayansi wameprove namna hiyo kwamba mwanamke anakuwa na hasira. Sasa achana na ile kwamba tu ana nguvu za giza, hiyo achana nayo. Hiyo tuna uwezo wa kuomba ikaondoka. Lakini hiyo haiwezi kuondoka isipokuwa una uwezo wa kumridhisha vizuri mke wako kwenye tendo la ndoa. Tunaenda sawa sawa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo na mwanaume pia, mwanaume inaweza akikosa tendo la ndoa huwa inamfanya hii stress zinamfanya achanganyikiwe. Kwa mwanaume inaharibu akili, stress inaharibu akili ya mwanaume. Unataka kuilinda akili ya mume wako iwe na uwezo wa kuona vitu vingi vizuri, mpe tendo zuri la ndoa. Mpe tendo zuri la ndoa mume wako. Ndio maana nimekwambia, nimesema sizungumzi hapa kama na watu ambao hawajui. Najua haya mambo mnayajua, mmeyasikia sana, mmejifunza sana zaidi ya vile tunavyoweza kufikiri unajua. Hata tukifundisha hapa madhabahuni, Wewe umetupitiliza, unayajua mengi kuliko haya tunayoyasema hapa, lakini unayafanyia kazi wapi? Unayafanyia kazi wapi? Lakini pia inaongeza kinga ya mwili. Lakini pia inaongeza kinga ya mwili. Inaongeza kinga ya mwili. Kisayansi imekuwa proved. Kuna kinga inaongezwa na vyakula, lakini sasa hiyo kinga ifanye kazi vizuri kwenye mwili. Ifanye kazi vizuri kwenye mwili, unahitaji tendo la ndoa zuri. Kwa kadri unavyozidi kulifanya sana, ndivyo ambavyo kinga yako ya mwili inavyozidi kuwa vizuri. Jaribisha hilo mtu wa Mungu. Anza tu hata leo kwa mwezi mzima, fanyeni hivyo uone vile vimagonjwa vilivyokuwa vinakusumbua sumbua vinaisha. Na kwambia ule ukweli, vinaisha vile vimagonjwa nyemelezi vinavyosumbua sumbua. Mkifanya tendo la ndoa vizuri, hivyo vimagonjwa vinaisha. Haleluya. Lakini pia kama nilivyosema, inaongeza miaka ya kuishi. Unaweza ukashangaa sana na unaweza usikubaliane nalo. Na ni very simple. Kama mtu asipopata tendo la ndoa pia, achana tu kwamba tendo la ndoa linaondoa stress. Lakini pia mtu asipopata tendo la ndoa vizuri, anapata stress, ugonjwa wa stress. Mwili unapata stress. Mwili unapata stress. Na haya ninayokuambia sasa, ngoja nikwambie kitu mtu wa Mungu, ndio mambo ambayo watoto wetu wanayafundisha huko, hawajaoa, hawajaolewa. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati mwingine wanaenda wanafanya hayo mambo, lengo apunguze nini? Stress. Wakati sisi tuko kwenye ndoa hayo mambo hatuyafanyi. Wanatenda dhambi, lakini sisi tuna nafasi ya kufanya hivyo, kuboresha miili yetu ikakaa vizuri, tukaishi maisha marefu. Kwa hiyo mtu asiyepata tendo la ndoa vizuri, kulikosa tendo la ndoa linaweza likaleta stress. Yani kwa mfano, either ameshindwa kufanya tendo la ndoa kwa sababu ya udhaifu wa mwili, hasa kwa mwanaume. Ameshindwa kulifanya tendo la ndoa, anataka kushiriki na mke wake, uume haujasimama. Kesho tena anarudia, haujasimama, mwanaume anapata stress. Na kuambia hata akitoka akienda kwenye kazi zake hatafanya kitu chochote, ana stress. Ndio maana nimekueleza, nimesema shetani huwa anapigaga sana wanaume kwenye hilo eneo, lengo wawe na stress. Piga sana, siweze kufanya hilo tendo la ndoa, awe na stress. Wakati mwingine wanawake kuwanyima, mwanamke kumnyima mme wako tendo la ndoa, kumnyima mme wako tendo la ndoa, ogopa sana hicho kitu, unaharibu ndoa yako, we mwenyewe hujui. Najua unamnyima kwa sababu unajua ameokoka, hawezi kwenda kokote. Lakini fahamu kwamba kuna vitu huku unaviharibu katika ulimwengu wa roho kwenye maisha ya huyu mume wako. Mpe apate hilo tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanamke na yeye asipolipata, nimesema anapata hizo stress pia. Kwa hiyo mwanaume na wewe hakikisha kwamba unampa hilo tendo la ndoa mke wako. Kuna wakati mke wako anakuhitaji, una stress zako, tuliza akili yako hapo. Mpe, msaidie, mpe hiyo tiba imsaidie ili stress hiyo ambayo inaletwa na kukosa tendo la ndoa iondoke. Stress ya namna hiyo inaweza ikapelekea kifo. Inaweza ikapelekea kifo. Mimi nakwambia ule ukweli, inaweza ikapelekea mauti. Lakini pia inaondoa au inapunguza uwezekano wa kupata blood pressure. Blood pressure. Magonjwa ya mapresha pressure haya. Tendo la ndoa zuri linapunguza sana uwezekano wa kupata ugonjwa wa pressure. Hii imekuwa proved science. Hii sasa sio mimi. Tumetoka kukemea mapepo, sasa nikwambie nawe cha kwako unachotakiwa kukifanya. Hiki ni cha kwako sasa. Hiki ni cha kwako. Tumekemea sana mapepo. Sasa hiki ni cha kwako wewe kukijua. Kila mtu kwenye akili yake kuona okay, nifanyeje ili niboreshe hili eneo? Nifanyeje ili niboreshe hili eneo? Kwa hiyo lifanyeni kwa maana ya kwamba kwa sababu ni tiba kwenye miili yetu. Lifanyeni sio tu kwa sababu sijisikii. Lifanye kwa sababu linatakiwa kufanyika, ni tiba ya miili yetu. Na Mungu ndivyo alivyoweka. Haleluya. Kwa hiyo pressure, haya mapressure tulionayo yana uwezo wa kuondolewa na hii, kupunguzwa au kuondoa kabisa uwezekano wa kuipata huo ugonjwa wa pressure. Wanasema Mtu anayefanya sana tendo la ndoa kwenye ndoa, achana na huko nje. Huko nje utaipata tu pressure, kwa sababu kwanza yule sio mke wako. Kufanya tu tendo la ndoa na mtu ambaye sio mke wako, sio mume wako, ni pressure tayari. Kwa hiyo ukifanya na mke wako na mume wako, inaondoa hiyo kitu inayoitwa pressure. Lakini pia okay, unanisikia? Lakini mtu wa Mungu, unaweza kuwa mwaminifu hapa kama vile ambavyo hapo nyuma ilipoingiaga aloe vera ni dawa inatibu magonjwa yote. Mbona mlikunywaga sana hizo aloe vera? Leo mmeachana nazo kwa sababu mmeona hamna dili lolote. Ilipofika ile dili ya aloe vera, yani ilikuja kila kitu cha aloe vera, sabuni ya aloe vera, sijui dawa ya mswaki ya aloe vera, sijui nini ya aloe vera, soda ya aloe vera, vikaja vitu vingi aloe vera, aloe vera, kwa sababu aloe vera ilikuwa inasifika kwamba ndio dawa inatibu magonjwa yote. Sasa watu walipotumia, walipoona shida ziko pale pale, wameachana nayo saizi. Naona tu hamna kitu na yenyewe, ni vile vile. Kama vile tulivyokuwa waaminifu, kama vile tulivyo waaminifu tunaposema tangawizi inasaidia sana kinga, tulipokuwa tunakunywa kipindi cha corona malimao na tangawizi, ndio hivyo hivyo na lenyewe hili, ule mkakati tuliokuwa nao, hata kama ilikuwa chungu namna gani, mke wangu alinitesa sana kipindi kile, hata kama ilikuwa chungu namna gani, lakini tulikuwa tunakunywa kwa sababu ni mkakati kamili, familia yote na vitoto, kitoto kinalia, chungu, kunywa, kunywa usipate corona. Ndio hivyo hivyo na yenyewe hii tuianzishie mkakati kwamba tunafanyaje sasa ili tendo liwe vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nilipoyaona na kujifunza, nilikaa mimi na mke wangu, yuko hapa, nilikaa naye. Sasa mke wangu, sasa nimejua inabidi hili tendo tulifanye sana mpaka shetani ashangae. Kwa sababu ninajua sasa umuhimu wake kiroho na kimwili. Haleluya. Na mke wangu akaniambia, fine, niko hapa. Mimi ni mke wako, wewe ni mume wangu. Na tendo la ndoa ndio ndoa yenyewe. Mungu anataka iwe hivyo, shetani hataki. Sasa tumfurahishe nani? Tumfurahishe shetani au tumfurahishe Mungu? Wacha tumfurahishe Mungu. Kwa hiyo amua, mtataka kumfurahisha shetani kwa kutolifanya au kumfurahisha Mungu. Lakini pia tendo la ndoa linaondoa mafuta mabaya mwilini. Linapunguza kwa kiwango kikubwa sana mafuta mabaya mwilini. Kwa sababu ni kama mazoezi. Kwa hiyo linapunguza, linachoma. Hilo tendo linachoma. Anasema mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa, lile tendo moja tu, kisayansi, tendo moja tu, ule mshindo mmoja, ndani ya mwili wako unakuwa umepunguza calories nyingi kuliko kawaida. Umepunguza uzito wa mwili. Hii ni njia mojawapo ya kupunguza uzito pia. Ni njia mojawapo ya kupunguza uzito pia, kushiriki tendo la ndoa. Sio tu kushiriki tendo la ndoa, kushiriki vizuri. Mwanaume aridhike, mwanamke aridhike. Hapo ndipo tutayaona haya matokeo. Lakini pia inasababisha usingizi mtamu. Inasababisha usingizi mtamu. Hii sasa hata wewe mwenyewe unaifahamu hii, mtu wa Mungu. Kishiriki tendo la ndoa vizuri. Yaani leo umeshiriki vizuri, yaani utajikuta umelala usingizi mtamu. Yale mandoto ya kuota unakimbizwa na pembe la ng'ombe utaona. Ni usingizi mtamu sana, unalala. Mpaka unaamka, wakati mwingine unakuja kushtuka hata blanketi ya kujifunika. Sikujifunika blanketi. Na mwenzako hakujifunika, kumbe hakujifunika. Ndio unamfunika na blanketi kidogo. Alafu unavomfunika sasa wewe umeamka unasema, da, Mungu akubariki sana. Da, kwa sababu kitu kilikuwa kizuri. Kwa hiyo usingizi ni baraka pia. Mtu asiyeshiriki tendo la ndoa vizuri hawezi kupata usingizi mzuri. Tunaenda sawa sawa? Yaani mbali na vitu vingine vinavyoweza kuingia kusababisha usingizi mtu asilale, lakini kama ni ile tu hali ya kawaida mtu apate usingizi ile hali ya kawaida, hii ndio dawa yake. Yaani hii ndio dawa yake, mtu wa Mungu, sio piritoni wala nini. Pigeni kazi, mkimaliza hii kazi usingizi unakuja wenyewe. Alafu unaamka asubuhi mwepesi, mizigo yote ya dhambi umeitua. Lakini ukilala hivyo unaamka mzito mzito, unalala mzito mzito. Mwili Mungu aliutengeneza kwa staili ya namna hiyo, kuna namna yake ya kupumua na kuufanya uwe mwepesi. Kuna mtu ananielewa kitu ninasema? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana wanasayansi wanawafundisha watu, Wanasema sasa at least sasa hakikisha kwamba at least ili mwili upumue namna hiyo, pata usingizi mzuri, na unaelewa faida za kupata usingizi mzuri, si ndio? Siwezi kwenda huko tena. Ili upate usingizi mzuri. Kwa anasema okay, basi hata ujichue. Ujichue ili uweze kulala usingizi. Sasa wewe mtu wa Mungu una ndoa, uko kwenye kujichua wapi na wapi? Wewe una ndoa, una mahali pa kufanya mwili wako upumue kwa namna ya tofauti. Haleluya. Lakini pia huwa inaondoa maumivu ya mwili ya hovyo hovyo. Yaani wewe kila siku ukikaa tu, yani panauma hapa mgongo, kwenye bega, kwenye kiuno, kwenye nyonga, kwenye wapi. Fanyeni tendo la ndoa vizuri. Mimi ninakwambia, jaribuni. Fanya hata kwa mwezi huu tu, tunaanza leo. Haleluya. Tunaanza leo. Lifanyeni vizuri kama dawa. Alafu uone kama hayo maumivu yataendelea. Ndani ya wiki moja tu hayo maumivu hayapo tena. Ndio maana hata kama umetoka labda umechoka sana mwili wako hadi unakuuma, ukishiriki tendo la ndoa, sawa, mwili utajisikia umechoka, lakini utakapolala utapata pumziko lisilo la kawaida. Na unapoamka asubuhi unaona kabisa mwili wako umekuwa mwepesi. Lakini kwa mwanaume inazuia prostate cancer. Kwa mwanaume inazuia kansa ya kibofu. Inazuia kansa ya kibofu. Sasa najua we uko kiroho sana. Hata nikisema hayo nasema hamna, kwa jina la Yesu mimi nitaombea tu. Sawa, mtu wa Mungu. Sawa. Kwani nini kilichokufanya umepunguza kula sukari pamoja na kwamba una maombi? Nini kimekufanya upunguze kula sukari? Si kuna watu hapa mmepunguza kula sukari, si ndio? Japokuwa mnaomba. Kwa nini vingine uone kwamba hiki nitakiombeaga? Kama kuna vingine umevipunguza, umepunguza kunywa soda, kwa nini vingine uone kwamba Mungu tu atakusaidiaga tu huko huko? No, wanaume tushiriki tendo la ndoa na wake zetu vizuri. Na sio tu kwa faida yetu, lakini kwa faida ya mke wako pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii kansa ya kibofu ni mbaya sana. Kansa ya kibofu ni mbaya sana. Na nimeiona ubaya wake kwa sababu baba yangu mimi alikufa kwa kansa ya kibofu. Alishawahi kupata kansa. Okay, by the way, alipata kansa ya kibofu akaenda akafanyiwa operation. Mwili wake ukaanza, kwa sababu alikuwa mzee sana, mwili wake ukadhoofika sana. Ikarudi tena, wakaenda kufanya hiyo operation, kukata vile viuvimbe hivyo vinani hivyo viprostate hivyo huko ndani, wakaenda wakafanya, akapona, lakini mwili wake ulikuwa umedhoofika. Akaishi tena baada kama miaka 5 6, haikurudi tena, lakini baadaye alikuja kufa. Sasa sisi tukajua tu kwamba moja ya vitu vilivyodhoofisha afya yake ni ile kansa. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni kitu ambacho natakiwa niombe, nikemee, kwa sababu kinaweza kikatembea kiukoo, lakini pia kina sababu zake wakati mwingine kwa wanaume kuto kushiriki tendo la ndoa. Sasa wataalamu wanasema hivi, wanasayansi wanasema hivi, ili mwanaume asipate hiyo kansa kwa mwezi, zile siku 30, at least kwa kiwango cha chini sana, asipungue kumwaga mbegu zake mara 21. Na kumwaga hizo mbegu zako manake si ni kwa kushiriki tendo la ndoa? Mara 20 na ngapi? Na moja kwa mwezi. Manake kama unafanyaga tendo na mke wako na uwezo wako ni kupiga kimoja, maana yake ni kwamba hakikisha kwa mwezi hazipungui siku 21. Sasa hesabu kwa wiki maana yake mara ngapi? Alafu jaribu kucheki wewe unafanyaga mara ngapi kwa wiki au kwa mwezi. Na kwa sababu hivi vitu tunaviona kama sio vya kiroho, vya kawaida, vya kimwili, sio vya kiroho. Ni vya kiroho sana, kwa sababu Mungu ndo aliyeviumba, na alipokuwa anaumba aliumba akiwa rohoni. Ingawa tunaviapply mwilini, aliumba hivyo, alitutengenezea hiyo mechanism. Ndio maana anatutaka tule vizuri. Ametengeneza hiyo mechanism, kula mboga za majani ili upate damu, si ndio? Haendelei kukushushia damu kutoka mbinguni mwilini mwako. Kula mboga za majani. Kwa ndo hivyo hivyo, shiriki tendo la ndoa ili hivi vitu vingine viweze kukaa vizuri. Haya wanandoa, kwa wiki mnashiriki mara ngapi? Siri yenu hiyo, sawa? Utasema unauliza kwa wiki, sema kwa mwezi. Hii ni mbaya sana, mtu wa Mungu. Usiruhusu kitu cha namna hiyo.
Alafu sasa angalia kitu kinachotokea. Nakumbuka nilikufundisha hapa. Angalia kitu kinachotokea. Unakaa muda mrefu namna hiyo ushiriki tendo la ndoa na mke wako wala na mume wako. Lakini kwenye ndoto unaota ndoto unashiriki tendo la ndoa. Kama kuto kushiriki tendo la ndoa, kama kushiriki tendo la ndoa kuna uwezo wa kuondoa hii kansa. Tendo la ndoa kiroho ni sababu mojawapo ya wanayotumia kusambaza magonjwa ya kipepo kwa watu. Tendo la ndoa kiroho ni sababu mojawapo ya magonjwa mbalimbali watu kuyapata. Kwa wako watu wanapata magonjwa ya maambukizi kiroho kwa njia hiyo. Kwenye ulimwengu wa roho wanajua, kwa sababu magonjwa mengi tunayoyapata yanatoka ulimwengu wa roho. Achana na yale kwamba nimekula vibaya, lakini magonjwa mengi tunayoyapata yanatoka ulimwengu wa roho. Yana njia zake namna ya kumletea mtu. Yako magonjwa ambayo wanayaleta kwa njia ya kuambukiza. Kama vile ambavyo magonjwa yapo yanayoambukiza ya kimwili, kuna makaswende, sijui kuna sijui manini, maukimwi. Hivyo hivyo kuna magonjwa mengine ya kipepo yanaambukizwa namna hiyo. Nimeshakwambia hapa tumewahi kukutana na mtu mmoja mwenye ukimwi, ana miaka 21 ana ukimwi. Amepima hospitali amekuta ana ukimwi. Tumeenda tumemwombea, mapepo yamepiga kelele. Sisi ndio tumempa huo ukimwi, tumemwambukiza ukimwi. Tumeomba, tumekemea yale mapepo na ukimwi umeisha. Lakini siku zote alijua kwamba ana ukimwi, aliambukizaje? Kaa naye sasa msikilize. Umewahi kuota ndoto za namna hii? Ndio. Nilikuwa naota ndoto namna hiyo. Kwa maana yake ukimwi huu aliambukiza kwa njia hiyo. Aliambukizwa kwa njia hiyo. Hakuambukizwa kwa njia yoyote ile kwamba mtu labda alimkata damu na nini. Aliambukizwa kwa tendo la ndoa linalofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vile vile kuna mtu anaweza akafanya tendo la ndoa kwenye mwili na wanaume 20, 40. Kuna mwanaume anaweza akafanya tendo la ndoa na akafanya zinaa na wanawake 50, 20 kwa lengo la kutaka kuambukiza na yeye ukimwi. Umewahi kukutana na hizo story eh? Kwamba jamaa ana ukimwi anaamua kutafuta mabinti ovyo ovyo ili awaambukize nini? Tufe wengi. Binti ana ukimwi anaamua tafuta wanaume, anajirahisisha hivyo. Nini? Anataka aambukize ukimwi. The same katika ulimwengu wa roho. Yapo haya maroho ambayo yanasambaza haya magonjwa ya mapresha, magonjwa ya manini, makansa. Kuna makansa yanaletwa kwa sababu ya hili tendo. Kwa hiyo njia mojawapo ya kuwadhibiti ni hiyo ya sisi wenyewe kushiriki hilo tendo sana. Na sasa ili muweze kushiriki hiyo sana, lazima muwe na maelewano mazuri. Kaeni, zungumzeni, ondoeni tofauti zenu, ondoeni vile vitu ambavyo vinasababisha hilo lisifanyike vizuri. Kuleni vizuri. Sisi tuna bahati, tuko humu, tuna vyakula vingi vingi vya kienyeji tunaweza tukala vingi kwa ajili ya kuboresha hili tendo. Soma vitabu mwanamke, ona vyakula gani nikimpa mume wangu atakuwa vizuri kwenye hilo, na mimi nikila nitakuwa vizuri kwenye hilo. Tafuta hivyo kwa ajili ya mume wako, kuleni hivyo vyakula ili miili yenu iwe tayari na uwezo wa kufanya hilo tendo. Sio kila siku tu machipsi, chipsi, chipsi, chipsi yai, chipsi yai, chipsi yai, chipsi yai. Inafanya miili yetu kuwa dhaifu. Kila siku kula mavitu yenye mafuta mengi, mafuta mengi yanafanya hilo tendo lisiwe vizuri. Lakini pia epukeni magomvi yasiyokuwa na sababu, kwa sababu magomvi yanasababisha watu tushindwe kulifanya tendo la ndoa vizuri. Sasa faida za kiroho, faida za kiroho. Kuna mtu amenielewa lakini mpaka hapo? Faida za kiroho. Faida za kiroho. Tendo la ndoa kiroho linaleta kitu kinaitwa intimacy. Inaleta kitu kinachoitwa intimacy. Intimacy sijui kwa Kiswahili tunasemaje, lakini kwa lugha rahisi ni ule ukaribu uliopitiliza. Ukaribu ulioambatana na hisia fulani. Ukaribu ambao unawafanya watu kwa sababu ya hisia fulani walionayo. Ukaribu wa ajabu sana wa karibu. Ndio ukaribu ambao tunatakiwa tuwe nao na Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuwa na intimacy na Roho Mtakatifu. Ukaribu na Mungu hadi huku ndani kuna hisia fulani inazaliwa kuhusiana wewe na Mungu jinsi mlivyo, mahusiano yako wewe na Mungu jinsi mlivyo. Kwa hiyo tunasema tendo la ndoa linaleta intimacy. Intimacy. Hasa pale ambapo hili tendo limefanyika vizuri, kwa maana ya kwamba mwanamke ameweza kufika kileleni vizuri katika hilo tendo na mwanaume ameweza kufika kileleni vizuri katika hilo tendo. Intimacy hii sasa ambayo tunaifanya hivyo inapelekea mambo yafuatayo. Inapelekea mambo yafuatayo. Inasababisha umoja kati ya mke na mume usio wa kawaida.
Tendo la ndoa zuri zuri. Ninaposema tendo la ndoa zuri, maana yake ni ile mwanamke amelifurahia na mwanaume amelifurahia, wote mmelifurahia. Ndio maana mnapomaliza hilo tendo mnaulizana, vipi umefurahia? Vipi umefurahia? Ndio, uwe muwazi wakati mwingine, lakini tumia hekima, nimekwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimefurahia, lakini hiki hapa siku nyingine tukiboreshe hiki. Ongea hivyo. Na wewe mwanaume usikasirike mke wako anapokuambia hivyo, mwanaume mke wako mume wako anapokuambia hivyo, mwanamke usikasirike, lichukue hilo. Kwa hiyo ili tendo linapofanyika vizuri linaleta umoja kati ya mke na mume usio wa kawaida, muunganiko usio wa kawaida. Kumbuka, kwenye ndoa, tunapoingia kwenye ndoa tunakuwa mwili mmoja, sio roho moja. Tumekubaliana eh? Tumekubaliana eh? Lakini angalia, tunapoungana na Kristo tunakuwa roho moja, si ndio? Sasa hatuishii hapo tu. Hatuishii hapo tu kwenye mwili mmoja. Yani tunapoanza, kila mtu awe mpagani, Mkristo, yuko vizuri kiroho, hayuko vizuri kiroho, wote tunaanzia kwenye mwili mmoja. Sasa Mungu hataki tuishie hapo kwenye mwili mmoja. Maana yake tunatakiwa kuadvance kiroho na kimwili. Kwa kadri ambavyo tunazidi kuwa na mshikamano na upendo usiokuwa wa kawaida, tuna transform, tunabadilishwa. Yani unasogea, mnafika mahali ambapo mnahama kwenye mwili na mke wako, mnahama kwenye mwili na mke wako, mnafika kiwango cha kuwa roho pia. Una uwezo wa kufika kiwango cha wewe na mke wako kuwa roho moja. Tunaanzia kwenye mwili mmoja, lakini tunakuwa, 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 tunaongezeka. Na tunakuwaje tunaongezeka? Pale ambapo katikati yetu kunakuwa na intimacy sio ya kawaida, tunapokuwa na mshikamano usio wa kawaida, tunapokuwa na umoja usio wa kawaida, yaani kiasi kwamba shetani amejaribu kuwavuruga, yaani imefika mahali mna mshikamano usio wa kawaida. Kama vile ambavyo Mungu anavyolipenda kanisa, ndivyo mume unavyompenda mke wako, ndivyo mke unavyompenda mume wako, mnamheshimu mume wako. Yaani mwisho wa siku inafika mahali you become one spirit. Utashangaa sana hiki kitu, utashangaa sana hiki kitu. Itafika mahali yani kile unachowaza wewe ndicho mke wako naye anachowaza. Nafikiri umewahi kuonja kitu cha namna hiyo. Kuna wakati Mungu anatuonjeshaga vitu vya namna hiyo. Lengo ni kwamba tuvitamani, tufike hapo. Yaani itafika mahali jicho lako wewe ndio jicho la mke wako, jicho la mume wako ndio jicho lako. Anachoona yeye ndio unachoona wewe pia. Hapo shetani atapata wapi nafasi ya kuwavuruga? Atapata wapi nafasi ya kuwavuruga? Adam na Eva walivurugwa kwa sababu hawakufika hicho kiwango. Waliishia kwenye mwili, walikuwa na tofauti zao na hawakujua namna ya kuzimaliza zile tofauti zao. Hiki ndio kile kiwango ambacho kinafika. Yaani hata mkitofautiana, tofauti zenu haziwavuti mbali, badala yake zinawafanya muwe karibu zaidi. Kosa la mume wako halikufanyi ukae mbali. Kosa la mke wako halikufanyi ukae mbali, linakufanya uzidi kuwa karibu naye maradufu zaidi. Hivi ndivyo Mungu alivyotukusudia. You reach a point, unafika mahali you become one spirit. Na hicho kiwango Mungu huwa anatuonjeshaga. Na anatuonjeshaje? Tunapokuaga kwenye hilo tendo la ndoa, kuna level fulani ambayo tunafikaga inakuwa hiyo. Sikiliza. Sikiliza. Ndoa. Tunaishi mwilini kwa 95% na kwa 5% tu tunaishi rohoni. Narudia tena. Ndoa tunaishi 95% mwilini na 5% tu tunaishi rohoni. Na hizo 5% ni za kukubaliana. Yaani tunakubaliana. Kwa sababu hiyo tuna uwezo wa kuishi, mna uwezo wa kuishi 100% zote rohoni. Zote rohoni. Lakini pia mna uwezo wa kuishi 100% zote mwilini. Inawezekana. Sasa kuishi rohoni haimaanishi kwamba mambo ya kimwili hamtayafanya. Mtayafanya.
Mtayafanya yote, tena mtayaenjoy sana, kwa sababu nimekuambia mambo mengi ya kimwili ni ya kiroho. Kwa sababu kuna mambo tunayoyafanya mwilini, implication yake au matokeo yake yako rohoni. Kwa mambo mengi ya kimwili ni ya kiroho pia. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe anachosema Paulo hapa. Fungua na mimi kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Ninaamini ninazungumza na mtu ambaye anajua mambo mengi. Naamini hivyo. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Unajua mambo mengi. Na ninamshukuru Mungu hata unapotumia muda wako kukaa na kusikiliza. Najua una mambo, unafahamu mambo mengi. Lakini wakati mwingine tunahitaji tu kukumbushana. Wakorinto wa kwanza 7 ule mstari wa 5. Wakorinto wa kwanza 7 ule mstari wa 5. Anasema hivi. Okay, labda sasa hebu tuanze wa pili, tuanzie wa pili. Lakini ninapotaka nielezee na kufundishia ni hapo mstari wa 5. Anasema hivi: lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake. Mume na ampe mkewe haki yake. Vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Sikiliza. Mke hana amri. Kumbuka hapa anazungumza habari ya tendo la ndoa. Tunaenda sawa? Anazungumza, ukienda kwenye tafsiri ya Kiyunani, anaeleza hapa, imezungumzwa kwamba anazungumzia intimacy, tendo la ndoa. Anasema mume na ampe mke haki yake, na vivyo hivyo mke ampe mumewe haki yake. Mstari wa 4. Mke hana amri juu ya mwili wake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mume, bali mumewe, bali mumewe. Kwa hiyo mume hapa maana yake unachoonyeshwa una wajibu wa kujua mwili wa mke wako. Kujua mwili wa mke wako. Hivi ni kwa namna gani huu mwili nina uwezo wa kuufanyia kazi mke wangu akarelax, akajisikia vizuri, tukashiriki vizuri tendo la ndoa na akawa vizuri. Ujue mwili wa mke wako. Na ili ujue, wakati mwingine huwezi kuujua, uliza. Uliza, ndio kile kitu ambacho nimekuambia kule. Hivi kwa mfano nikushika hapo unajisikiaje? Hivi kwa mfano tukiwa kwenye hilo tendo tunafanya, unapenda niwe na kushika wapi? Unapenda nisikushike wapi? Unapenda uliza ili ujue mwili wa mke wako. Ndio maana anasema wewe una amri juu ya mwili wake. Kumbuka anazungumza habari ya tendo la ndoa. Una amri juu ya mwili wake. Anasema vivyo hivyo na mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Mke pia jua mwili wa mume wako. Ujue mwili wa mume wako, sababu hatufanani. Jua mwili wa mume wako. Ndio maana hapa ningeweza kuanza kufundisha mwanaume umshike hapa ndo anajisikia vizuri. Hatufanani watu wa Mungu. Kila mtu ana eneo lake ambalo likifanyiwa kazi vizuri lina uwezo wa kuleta matokeo. Anasema hana amri. Hana amri sio kuufanya mwili wa mke wako kama ngoma au kuufanya mwili wa mume wako kama ngoma. Hapana, kuutendea haki kwenye tendo la ndoa. Wewe ndio una amri. Yaani mke wako ameridhika kiasi gani, wewe mwanaume ndio una amri hiyo. Mume wako ameridhika kiasi gani, wewe mwanamke ndio una amri ya namna hiyo. Na ili muende vizuri, zungumzeni, ongeeni. Alafu anasema hivi, msinyimane. Sikiliza. Sikiliza. Kwenye mstari hapo sasa nilitaka nizungumze hapo. Anasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda. Isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Sasa angalia sisi tafsiri hii tunavyoisomaga. Tunasemaga hivi, muwe na kiasi kwenye tendo la ndoa ili shetani asije akawajaribu. Ni uongo. Biblia haijaweka kiasi kwenye tendo la ndoa hapa. Anasema muwe na kiasi mnapoenda kwenye ulimwengu wa roho. Sijui unaelewa kitu ninasema. Na hii ni akili ya Mungu, sio akili ya mtu, ni akili ya Mungu. Na ni Mungu ambaye anataka tuwe rohoni muda wote. Mungu ambaye anataka muda wote tuombe. Lakini inapofika kwenye swala la ndoa, Mungu ana change ghafla. Ni Mungu yule yule. Lakini anapofika kwenye eneo la ndoa, ana change. Anasema msinyimane, manake all the time mna uwezo wa kushiriki wakati wowote. Mume akitaka wakati wowote mpe, mke wakati wowote akitaka mpe, ili mradi tu yuko vizuri kiafya, hakuna shida yoyote, mpeane. Anasema isipokuwa Isipokuwa mmekubaliana kwa muda ili muende kwenye ulimwengu wa roho. Anasema mkienda kwenye maombi msizamie huko huko, mrudi tena. Hasemi kaeni huku mwilini fanyeni, alafu mkifanya muwe na kiasi, nendeni kwenye maombi. Mkiomba kule mkubaliane, mrudi huku. Hasemi hivyo. Maana yake huku tunatakiwa tuwepo muda wote, be active all the time. Alafu rohoni sasa ndio tunakubaliana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sikiliza, ndio maana unaweza ukawa uombi na mke wako, uombi na mume wako. Unaweza ukawa uendi kanisani na mume wako, uendi kanisani na mke wako. Kutokufanya hivyo maana yake ndoa imevunjika. Nauliza swali, kutokwenda kanisani na mume wako na mke wako, kutokuomba na mume wako na mke wako, maana yake ndoa imevunjika? Ndoa iko pale. Na ndio maana hata watumishi tunakuaga na hekima. Ukija hapa kwangu ukaniambia ukasema, mtumishi, mume wangu amenipiga marufuku kabisa kuja kanisani, ameniambia nisije. Nakwambia okay, msikilize. Sijui unaelewa kwa nini tunafanyaga hivyo. Nakwambia okay, msikilize, hebu kaa kwenye maombi, nenda taratibu, muombee hiyo akili yake ibadilike. Sikwambii mwambie kama hutaki acha, mimi naenda tu kwa Mungu wangu. Tunakwambia okay, msikilize mume wako kwanza. Unanielewa kitu ambacho nakwambia? Tunakwambia okay, msikilize. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu swala la kiroho ni la makubaliano. Swala la mambo ya kiroho mkiwa kwenye ndoa ni la makubaliano, lakini kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye kimwili ni ya kiroho pia, hayo ni ya lazima. Ndivyo maandiko yanavyosema. Ndio maana anasema okay, sasa msije mkajisahau, msije mkajisahau. Mke wako anataka anakuhitaji wewe, uko busy, nimefunga mke wangu, nimefunga, niko kwenye maombi. Anakuhitaji, niko kwenye maombi, niko kwenye maombi. Mungu anakuambia mimi nakukataa. Ndio maana anasema uwe na akili unapoishi na mke wako, ili maombi yako yasije yakazuiwa. The same mwanamke, maombi yako pia anaweza yakazuiwa pia, usifanye unachotakiwa kufanya. Msinyimane isipokuwa mmepatana kujitenga kwa ajili ya faragha ya kusali na kufunga. Mkajiane tena baada ya kumaliza hayo maombi, mkajiane tena. Ibilisi asije akawapata kwa sababu mmekosa kiasi. Sio kiasi cha kuomba, kiasi. Mmekosa kiasi kwenye maombi, kiasi kwamba huku Ibilisi anaweza akapata nafasi kwenye ndoa yenu. Sasa hapo sisi tunafikiri sisi maombi, tukiwa kwenye maombi sana ndo tunalinda ndoa. Nilikwambia jana, nimesema kuna mambo tunatakiwa kuomba kwa ajili ya ndoa zetu, lakini hatuwezi tukazilinda ndoa zetu kwa maombi peke yake. Haleluya. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Huyo ni Bwana anasema, sio mimi. Ningekuwa nasema mimi maneno yangu mngesema huyu jamaa anatupotosha. Sasa lazima tuwe na mabadiliko. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nilijifunza hiki kitu mapema sana. Nilijifunza hiki kitu mapema sana. Muda mwingi sana nilikuwa napenda kuwa rohoni muda mwingi. Muda mwingi. Kwa hata mke wangu akija mimi nimenuna. Niko kwenye maombi. Sasa kwa sababu huko naona mapepo, naona hiki. Hiyo amani na furaha unaitoa wapi? Kwa muda mwingi nimenuna. Mke wangu akawa hafurahi, kwa nini muda mwingi ninanuna? Kwa nini unanuna? Namwambia niko rohoni. Ananiambia sipendi uwe hivyo. Unajua nilianza kuona kama huyu ni mwanamke yuko kimwili sana. Na nikataza kuwa rohoni. Lakini nikaja kujifunza kitu, unaweza ukawa rohoni na sio lazima unune ukiwa rohoni. Mke wangu anafahamu, alipoleta hiyo hoja, na kwa sababu aliingia kwenye maombi, akaanza kumuomba Mungu. Akamwambia Mungu, Mungu naomba unirudishie mume wangu. Mungu naomba unirudishie mume wangu. Kwa nini? Kwa sababu muda mwingi uko naye. Kwa sababu kidogo nikikaa, Bwana asema, naenda kwenye maombi, Bwana asema. Akamwambia Mungu, nirudishie mume wangu kwa sababu muda mwingi unakuwa naye wewe na mimi ndo aliyenioa. Unajua Mungu alimwambiaje? Alimwambia mimi sijawahi kumuita akae na mimi muda wote hivyo, ni yeye mwenyewe. Yangu akaja kuniambia, akasema mtumishi, hebu liangalie hili.
Huyu ni Mungu kweli anayekuambia wakati wote uwe busy tu huko na Mungu huko na Mungu huko, alafu huna muda na mimi? Huyu ni Mungu kweli? Ni Mungu mama, yaani kabisa, tena Bwana wa majeshi, sio wa kawaida. Hivi ni kweli hicho unachokisema ni kweli? Alikasirika siku ile mke wangu, akanuna. Sasa nikaelewa kile Biblia inasema, usipende kutendea wengine kile ambacho we upendi. Akanuna. Alivonuna nilihisi kama vile ulimwengu wote umenigeukia. Nilihisi dunia yote iko kinyume na mimi. Na mke wangu, usininunie. Mbia, hamna, wewe endelea tu na mambo yako. Tutakunanaga. Akaniambia tu, ukiwa tayari ukinihitaji utanikuta tu. Ukiwa tayari ukinihitaji utanikuta tu, mimi niko kitandani pale, siwezi kukukatalia chochote, wewe njoo tu. Kile kitu kilinifikirisha sana. Nikamwambia mke wangu kuanzia siku hiyo. Sasa sio kwamba kuna wakati hapo sijisahau, huwa najisahau, lakini huwa ananishtuaga mapema. We, hii mambo ya kununa nuna mimi nyumbani sitaki. Kwa hiyo mke wangu hataki mimi ninune nikiwa nyumbani. Kwa nikajifunza kwamba hata nikiona kuna mapepo yanatesa watu, na tabasamu tu kwamba kwa jina la Yesu yanatoka, yanatoka, yanatoka. Kwa sababu tulijifunza zamani, mlilie Bwana. Tulijifunza hivyo zamani. Kwa muda mwingi sana ni uko bize unamlilia nani? Bwana. Tengeneza sura ya kumlilia nani? Bwana. Kwamba ukitia huruma Mungu ndo anafanya kazi vizuri. Nikagundua hivi, nikiwa na mke wangu lazima niwe nimetabasamu wakati wote. Kwa sababu ndio kitu anachokipenda yeye kwangu. Akaniambia, akasema, mume wangu, moja kati ya vitu ambavyo mimi unataka niwe na amani duniani, nataka kuona tabasamu lako. Na yani hiyo ukinifanyia hivyo tu mume wangu, nitakuwa mwanamke mwenye furaha sana nikiona tu tabasamu lako. Akanigundua kwamba hapo unakenua, nataka tabasamu. Kwa sababu kuna kukenua na kutabasamu. Unajua baadaye nikaanza kumtafuta Mungu, Mungu, hiki kitu nafanyeje Mungu, hiki kitu kinaendaje endaje? Roho Mtakatifu akanifundisha kitu. Akasema hicho unachojifanyaga wewe ni cha kwako. Hiyo habari ya kununa nuna kwa sababu uko serious na Mungu, hicho ni cha kwako. Unaweza ukawa na furaha wakati wote na Mungu akawa na wewe wakati wote. Na kwa sababu Mungu anataka muwe na furaha usiku na mchana. Ndipo pale nikakwambia tulipokuja nikasema kuanzia hapo tukatengeneza na mke wangu makubaliano, tukatengeneza familia yenye furaha. Na ndio maana muda wote ukija mimi, mke wangu na watoto wangu, wakati wote sisi ni muda wa kufurahi na kucheka. Muda wote. Hata mtoto wangu yule wa miaka 4, yani akija tu akiniona siko vizuri, anaambia daddy, smile, tabasamu. Nini? Hauko vizuri, umechoka sana eh? Naona hauko vizuri. Anajua hii sio kawaida yetu huku ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe na hekima kwenye hayo maeneo. Lazima uwe na hekima kwenye hayo maeneo. Sio kwamba sina muda wa kukaa kufanya hivyo. Ninao mwingi tu. Ninao. Lakini nilizidisha, nilikuwa natumia muda mwingi kwenye maombi kuliko na mke wangu. Na nilichokuwa nashangaa, huduma haikui, haiendi kokote, pamoja na maombi yote hayo, nafunga na kufunga. Shafungaga siku 25, yani kama vile nimerudi hatua mbili nyuma badala ya kwenda mbele. Hujawahi kutanaga na kitu kama hicho eh? Yani umefunga alafu ni kama vile umerudi nyuma zaidi tofauti na ambavyo hukufunga. Yani nafuu hata wakati hukufunga. Mungu kumbe yuko kinyume na mimi. Ndipo nikaja kuelewa lile andiko linachosema, unataka Mungu umkorofishe, mkorofishe mke wako. Unataka Mungu akununie, mnunie mke wako. Unataka Mungu akuchukie, mchukie mke wako. Kwa nini? Kwa sababu Kristo yeye ni kama kichwa cha kanisa, hajawahi kulichukia kanisa. Na ndivyo anavyotutaka wanaume tuwe hivyo, ni picha yake. Kwa tunapoenda kinyume, tunakaa kinyume, ananuna, anasema mimi siko hivyo, mimi siko hivyo, naachana na wewe, siko hivyo. Ndio maana anayetaka kazi ya uaskofu lazima awaangalie na kuwapenda watu wa nyumbani mwake. Asipofanya hivyo ni mbaya kuliko hata mpagani. Mungu ndivyo anavyosema. Siku ambayo Yesu atalisahau kanisa, akawa bize na mapepo akalisahau kanisa, ndo siku ambayo kanisa halitakuweko tena duniani. The same. Tunapofanyiana chuki, tunapojidai tuko rohoni sana na mambo ya rohoni, kuna kitu kinapwaya. Sasa wengi mko hapa, wewe umeokoka, alafu mume wako hajafanyeje? Hajaokoka.
Unaishije na huyo mwanaume? Wakati mwingine inawezekana hata hapendi kelele za maombi yako. Tumia akili, mvute kwa staili ya namna hiyo. Paulo anasema nilipokuwa kwa mataifa nilikuwa kama wa, na nilipokuwa huku kwa wapendwa nilikuwa kama mpendwa. Tafsiri yake ni nini? Usiigize kama mpagani. Sijui tunaenda sawa sawa. Lakini pia usijidai ni wa kiroho sana ukijaribu kumuonyesha mme wako au mke wako kwamba wewe ni wa kiroho wakati hata hamjui Mungu vizuri. Lakini hata sisi tunaomjua Mungu vizuri lazima tuwe na kiasi kwenye hayo maeneo. Tusijidai wa kiroho sana. Haleluya. Tuzikumbuke ndoa. Mapepo haya hayaishi watu wa Mungu. Hata ukijidai wewe una hasira nayo sana, unayaombea, hayataisha, utakufa, utayaacha. Hata babu yako aliyeombeaga akayaacha, baba yako aliyeombea akayaacha, na wewe utayaombea, utafanyeje? Sasa uwe na kiasi, fanya unapoweza, toa nafasi kwa ajili ya ndoa yako. Huduma isifanye ukaisahau ndoa yako, ukamsahau mke wako. Haleluya. Sikiliza. Kwa hiyo hii intimacy ambayo tunasema inaweza kupelekea huyu mke na mume wakawa kitu kimoja. Hili tendo la ndoa zuri linaweza likapelekea huyu mke na mume awe kitu kimoja. Intimacy inapelekea mke na mume kuwa kitu kimoja, na ndio maana maroho yanakuja kuzini kwenye ndoto. Lengo ni kwamba yakitaka muwe kitu kimoja na yenyewe, muwe kitu kimoja na wenyewe. Wanafanya hivyo kwa njia ya tendo la ndoa. Haleluya. Kwa hiyo namna mojawapo ya kuyadhibiti haya maroho ni wewe kushiriki tendo la ndoa vizuri na mke wako na mume wako. Shiriki vizuri. Ona namna ya kuboresha hilo eneo. Ona namna ya kuwa vizuri kwenye hilo eneo. Huna nguvu ya kutosha, kuna vyakula vingi. Kula vyakula vizuri, kuna tiba ya akili. Ona namna ambavyo unaituliza akili yako ili uweze kuwa vizuri kwenye hilo eneo. Eneo ni faida nyingine ya kiroho. Faida nyingine ya kiroho ni pale ambapo mnafika orgasm. Kwa Kiswahili tunasema kilele. Mnapofika kilele, unaposhiriki tendo na mke wako, unaposema nimemfikisha kileleni, mume anaposema nimefika kileleni, wanandoa mnanielewa, si ndio? Sikiliza. Kufika kileleni sio hisia tu. Kufika kileleni sio hisia tu. Sasa hapa unisikilize, naongea haraka haraka, muda wangu umeisha. Kufika kileleni sio hisia tu tunapokuwa kwenye tendo la ndoa, lakini lile tendo huwa halidumu muda mrefu. La kileleni huwa halidumu muda mrefu, huwa halizidi sekunde 24. Yaani ile kufika ile raha unayosikia ile ya kileleni ile huwa haizidi sekunde 24. Ina maana yake. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini tangu unaanza dakika ya kwanza kufanya usijisikie hivyo? Ila tu kuna kaeneo fulani ambako hakazidi sekunde 15, sekunde 24 ndio unasikia raha fulani ambayo hujawahi kuifikiria wala kuifahamu mahali popote. Umewahi kujiuliza swali kwa nini? Kwa sababu kwanza hilo tukio, achana tendo la ndoa sasa. Tendo la ndoa, maana tendo la ndoa linazaa hiyo orgasm, si ndio? Inazaa hiyo kufikishana kileleni. Sasa hilo tukio la kufikishana kileleni linatengeneza mshikamano, bondi, kiroho, bondi, inatengeneza bondi, mshikamano wa kiroho kati ya mume na mke. Kati ya mume na mke, bondi, unatengeneza bondi kati yako wewe na mume wako. Nakwambia hivi, tafuta ndoa ambayo mwanaume na mwanamke kila wakifanya wanafikishana kileleni. Mwanaume anamfikisha mke wake kileleni na mke anamfikisha mume wake kileleni vizuri. Angalia hawa watu, ukiwatazama kwenye ulimwengu wa roho, wana bondi moja ya hatari ambayo shetani hawezi kuivunja. Ni mekanizmu ambayo Mungu ameitengeneza. Sikiliza, kinachotufanya tusiweze kutengwa na shetani, kupigwa na shetani na kutengwa haraka, sio maombi peke yake, sio malaika tu tunaowaona, lakini kuna matendo ambayo tunapopewa na Mungu, tunapoyafanya yanaleta matokeo ya namna hiyo. Ndio maana narudia tena, nasisitiza, ndio maana maroho ya kwenu mamizimu, namna mojawapo ya kufanya bondi na wewe, namna mojawapo ya kufanya bondi na wewe ni kwa tendo la ndoa. Mamizimu ya kwenu ili yaendelee kuwa na mshikamano na wewe, yatakuja kufanya hilo tendo la ndoa. Ndio maana utajisikia unafika hiyo kileleni ukiwa kwenye ndoto, lakini sio ukiwa na mume wako au ukiwa na mke wako, kwa sababu yanatafuta kufanya hiyo bond.
Bond, inaleta bond ya kiroho kati ya mke na mume. Kumbuka tunaungana, tunakuwa mwili mmoja. Lakini mnapofanya hili tendo, zile sekunde mnazofika kileleni zile zinatengeneza bond kiroho. Sasa fikiri mnafanya mara kwa mara, mara kwa mara, maana ile bondi inazidi kuwa imara, inazidi kuwa imara, inazidi kuwa imara. Sasa unaelewa sababu kwa nini shetani anachukia tendo la ndoa kwa wanandoa. Hii ni sababu mojawapo. Ndio maana wanandoa wengi hawana bond, hawako kwenye mshikamano. Kwa nini hawako kwenye mshikamano? Kwa sababu hiyo. Sababu mojawapo, hiki kitu kimekosekana. Kwa lazima tuanze kujadili tunafikishanaje. Ndio maana nimekuambia mambo mengine haya wala huna haja ya kuona hofu nyingi. Kaa na mke wako, kaa na mume wako. Sasa mke wangu tunafikishanaje? Na kusaidiaje? Unafikaje? Nafikaje? Mnakaa mnajadiliana, mnajadiliana. Na mnapoenda kwenye hilo tendo, kila mtu kwenye akili yake anasema naenda kurelax, kuna mahali nataka kwenda. Kwa kila mtu akiwa na akili namna hiyo, amerelax namna hiyo, mtajikuta kwamba mnafikishana kileleni vizuri, na hii bond inaendelea kukaa vizuri sana kiroho. Lakini pia jambo la pili katika hiyo kufikishana kileleni, kufikishana kileleni. Sikiliza, pamoja na kwamba tendo la ndoa linapofanywa tunatumia nguvu nyingi za mwilini. Nimesema ile ni kama mazoezi. Tunatumia nguvu nyingi za mwilini. Ukifanya unaweza ukajisikia umechoka kwa wakati huo kuliko kawaida. Lakini kuna kitu cha ajabu kinatokea. Kuna kitu cha ajabu kinatokea. Unachoka mwilini, nguvu za mwili zinatoka. Lakini hili tukio la kufikisha kileleni ni la ajabu sana. Ni la ajabu sana. Linafanya kitu kifuatacho. Linafanya kitu kifuatacho. Sasa wanasayansi wanajaribu sana kulifuatilia hili tendo kwa sababu kuna vitu wanaviona ambavyo hawavielewi. Kuna wasayansi walikaa, sio miaka mingi, walikaa wakaanza kufanya majaribio, experiment kwenye panya, wawafanyishe tendo la ndoa. Alafu kuna kitu wakawa wanakiona, na kwa sababu wanakitafuta hiki kitu kinachotokea hawakielewi, kwa sababu kwenye mwili hicho kitu hakiko. Hakiko. Sikiliza, sikiliza. Raha unayoisikia kwenye zile sekunde 15 hadi 22, ile raha unayoisikia, ile raha sosi yake, chanzo chake sio kwenye mwili wako. Kwa sababu hiyo ni raha ya kiwango cha juu sana ambayo mwili hauwezi kuhandle raha ya namna hiyo. Ndio maana unapokuwa kwenye hiyo hali ya kileleni, mwili wako unapigwa ganzi, akili yako unakuwa kama zezeta. Unaweza ukatoa mlio ambao wewe mwenyewe tukikurekodi tukwambia sikiliza, wewe mwenyewe utashangaa. Unaweza ukasema maneno ambayo wewe mwenyewe ukajiuliza, hivi ni mimi mwenyewe nimesema haya kweli? Kwa sababu unakuwa zezeta, unapigwa ganzi. Nini? Mwili hauwezi kuhandle. Hauwezi kuhandle ile pressure, ile raha. Kwa sababu ile raha source yake sio mwili. Okay, ngoja nikufikirishe kitu. Sikiliza, namaliza. Sikiliza. Sikiliza. Si unajua Biblia inatuambia tukifika mbinguni tutapata raha. Sikiliza. Raha tutakayoipata tukifika mbinguni, Mungu anajaribu kutuonjesha kwa hiyo kileleni. Ile ni raha ya kimbingu. Na ndio maana wataalamu wakatengeneza hako kamsemo na makahaba wakatengeneza hako kamsemo, hasa wa Ulaya, akikutana na mtu anamwambia njoo nikupeleke mbinguni, kwa sababu wanajua ile raha sio ya mwilini, sio ya duniani. Hakuna raha zote unazozijua wewe, starehe zote ambazo mwanadamu anazo, hakuna mahali popote ana uwezo wa kutengeneza starehe ile unayoipata kwenye zile sekunde. Haiko. Kwa hiyo ni saa ambayo ulimwengu wa roho unafunguka, kuna kipawa unaonjesha. Ndio maana tutakapoenda mbinguni, ile starehe tutakayokutana nayo mbinguni, hii mili haiwezi kuhandle, tutapewa mili mipya. Vinginevyo tungeenda na mili hii kule mbinguni, ile raha tutakayokutana nayo watu wa Mungu, tungekuwa mazezeta. Kwa nini? Kwa sababu mwili hauwezi kuhandle hiyo starehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa kitu ninasema? Sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Usiwe kwenye hilo tendo.
Tafuta namna huo mwili wako una uwezo wa kutafuta hiyo chemba ambayo hiyo starehe inatoka. Huwezi kuikuta kwenye mwili wako eneo lolote. Lolote. Huwezi kuikuta hiyo starehe. Hiyo raha huwezi kuikuta. Kwa sababu haitoki mwilini mwako. Hiki ni kitu cha ajabu sana. Sasa unapokuwa kwenye zile sekunde, ile mwanamke unafika kileleni au ile mwanaume unafika kileleni, cha ajabu ni hiki. Cha ajabu ni hiki. Kuna energy ambayo inatengenezwa ndani yako. Yaani katika zile sekunde inatengenezwa. Yaani ni Mungu mwenyewe ameweka hivyo. Kuna energy inatengenezwa kutoka ndani yako. Ile energy inayotengenezwa ni energy ambayo, energy ni nguvu, si ndio? Ni nguvu ambayo hakuna bomu la nyuklia au kitu chochote kinaweza kikatengeneza nguvu ya namna hii. Haleluya. Haleluya. Cha ajabu ni kwamba si unafanya mwili unachoka. Ile energy inatoka, inatengenezwa, haitengenezwi kutoka kwenda nje yako, inatoka kuingia ndani yako wewe mwenyewe. Ndio maana sasa kwa sehemu wale ambao wanafuatilia, anza kufuatilia kuanzia leo. Utakuja kugundua kwamba ukifanya tendo la ndoa vizuri, ukafika hiyo kileleni vizuri, nafsi yako inakuwa energized. Nafsi yako kuna namna fulani inakuwa aroused, inaamshwa. Yaani kuna namna fulani unajisikia uko fresh. Sijui unaelewa kitu nasema? Kuna ufresh fulani unausikia ambao kuutolea maelezo siwezi kuutolea. Yaani Mungu anaiamsha na ile energy inaenda kuiamsha, kuiarouse nafsi yako. Kuna namna fulani kipindi hicho nafsi yako inakuwa very active. Inakuwa hai kwa kiwango ambacho hakijawahi tokea. Sasa hapo sasa nafsi yako inaamka, inakuwa active. Na ndio energy ambayo, unisikilize, na ndio energy ambayo adui anakuja kuitafuta. Kuitapu hiyo energy unapokuwa hapo. Kwa sababu saa hiyo akili yako, ubongo wako una shut down. Wasomi wako hapa, madaktari wanajua, ubongo wako unafunga, haufanyi kazi yake vizuri, una shut down, unakuwa hauna matunda, lakini kuna kitu kinakuwa kinaendelea, energy inazalishwa ambayo, kwa nini ubongo una shut down? Kwa sababu ubongo ungeweza kushindana na hiyo energy, ubongo ungeweza kulipuliwa. Kwa hiyo ubongo unafishwa, ile energy inaachiliwa kwenye nafsi yako. Na uwezo wa kufanya kitu cha ajabu sana. Ndio maana unahitaji kufanya mara kwa mara ili nafsi yako iwe aroused mara kwa mara. Hata akili yako utashangaa namna itakavyoanza kuwa sharp. Kufikiri kwako namna kutakavyoanza kuwa sharp unapokuwa vizuri kwenye hilo eneo. Haleluya. Haleluya. Ni kwamba unapofanya tendo ndani ya ukiwa kwenye ndoa, hii eneo, hii energy inaachiliwa ndani yako na inakusaidia wewe na inaleta matunda, na Mungu anaitumia hiyo energy, anaitumia. Ndio maana anataka mfanye, kwa sababu kuna namna anaitumia hiyo energy kukusaidia wewe. Unajua Mungu sio kila wakati analeta nguvu kutoka nje. Kuna wakati Mungu anatumia nguvu zilizoko ndani yetu kutusaidia sisi. Nisikilize, kuna wakati Mungu anatumia nguvu zilizoko ndani yetu ili kutusaidia sisi. Haleluya. Ashukuriwe Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu kuliko tunayoyaweza kuyaomba au kuyawaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sasa ziko nguvu za namna nyingi, iko ya rohoni, lakini pia ziko nguvu kwenye mwili. Mungu anapotaka kushughulika na mwili, kuna source ya energy ambayo Mungu ameitengeneza iweze kuzalisha hizo nguvu. Lakini unapofanya nje ya ndoa, nimalize hapo. Unapofanya nje ya ndoa, unapofanya kwenye ndoto na unafika hiyo kileleni kwenye ndoto, unafanya nje ya ndoa, unafanya kabla hujaoa, kabla hujaolewa, angalia kinachotokea. Fungua na mimi kile kitabu cha Mithali. Nimalize hiyo mistari miwili, tusimame tuondoke. Mithali 5. Mithali 5. Ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Alafu nitaruka mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Mithali 5, nitasoma tu hiyo mistari, tunamaliza hapo. Tunaenda sawa? Tunamaliza hapo. Anasema hivi: mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako, mzisikie akili zangu, upate kuilinda busara.
na midomo yako iyahifadhi maarifa. Maana, sikiliza, maana midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Lakini mwisho wake huyo malaya huyo ni mchungu kuliko pakanga, ni mkali kama upanga wa makali kuwili. Miguu yake inateremkia mauti, miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Anasema hivi, ule mstari wa 8 anasema hivi, itenge njia yako mbali naye, wala usiukaribie mlango wa nyumba yake. Usije, sikiliza, usije ukawapa wengine heshima yako na wakorofi miaka yako. Hawa ni akina nani hawa? Na unawapaje kwa njia ya kahaba, kwa njia ya malaya huyu? Unawapaje hiyo heshima yako wengine? Sio tu kumpa kahaba, huyo malaya, wengine heshima yako, lakini pia sio tu heshima yako, lakini pia na wakorofi miaka yako, miaka yako. Anasema wageni wasije wakashiba nguvu zako, wageni wasije wakashiba nguvu zako, kazi zako zikawa ndani ya nyumba ya mgeni. Mtu wa Mungu, hapo si umeelewa? Na haja ya kuelezea hilo. Si umeelewa mtu wa Mungu? Fungua ule mstari tena wa 31, mstari 31, Mithali 31. Mithali 31. Ule mstari wa pili na ule mstari wa 3. Anasema hivi. Kama hujapata sikiliza, sikiliza, muda wetu umeenda, sikiliza. Sikiliza, ingawa nina saa 11:30 lakini tunamaliza hapo. Anasema hivi. Maneno ya mfalme ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Sikiliza. Usiwape wanawake nguvu zako. Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibuo wafalme. Naomba usimame. Hii nguvu anayoisema hapa ni ipi? Simama. Hii nguvu hapa anayoisema ni ipi? Hii nguvu unajua unapofanya tendo la ndoa unachoka sana. No. Tendo la ndoa lina faida yake. Mwili unapochoka ni faida kwenye mwili wako, kwa sababu ni kama mazoezi. Unapofanya mazoezi si unachoka? Ndio hivyo hivyo hata kwenye tendo la ndoa mwili unachoka. Lakini nguvu anayoisema hapa sio nguvu ya misuli, ni hii. Unapokuwa na mke wako na mume wako, ile energy inaachiliwa, inaanza kukusaidia wewe kuutengeneza mwili wako, kuwa na nguvu mwili wako, haufi haraka. Lakini unapoenda kuzini, ile energy inachotwa, inatoka nje yako. Inapotoka nje yako, moja ya kitu ambacho inafanya inapunguza miaka yako. Mwili wako unaanza kufishwa mapema. Mwili wako ni muhimu, kwa sababu sio kila kufa ni kwa sababu Mungu ametaka ufe. Kufa kwingine ni kwa sababu mwili sasa umeisha. Kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kuipa uzima na nguvu mwili wako, ambacho kinatoka kwenye ulimwengu wa roho, Mungu amekiweka kwenye mwili, hakipo. Kwa sababu kwenye mwili wako, ili mwili wako uwe mzima, hata kwa Mkristo au kwa mpagani, kuna vitu vya kimwili na kuna vitu vya kiroho ambavyo Mungu ameviweka kwenye miili yetu. Viko. Kwa hiyo adui anachoweza kufanya ndio hicho. Unapofanya zinaa, ile energy inayotoka kwenye kipindi kile cha kileleni, inapotoka ile energy haiji ndani yako kukupa uzima. Biblia inasemaje kwani kwenye kile kitabu cha Wimbo Ulio Bora? Anasema ushibishwe na maji ya kisima chako. Yaani yale maji ya kisima chako unayokunywa yaendelee kukupa uzima. Maana lile tendo la ndoa unalolipata liendelee kuleta uzima kwenye mwili wako. Unapoenda nje ya ndoa, ule uzima unaondolewa. Ile energy unapotoka, yule mwanamke anachukua, yule mwanaume anachukua, anaenda nayo. Na anapoenda nayo, anaenda nayo kwa miungu yao, kwa mababu zake. Ndio maana wengi hawaelewi nini huwa kinatokea unapofanya zinaa. Hakuna wakati mbaya na wahovyo kama huo. Ndio maana zinaa lazima tuiogope kwa gharama zote. Niliwaambia watu, nilisema mimi nimefanya maamuzi kwenye moyo wangu, na Mungu anajua, na Mungu anajua.
Kwamba sitaenda kwenye zinaa hata kidogo. Sio kwa sababu naogopa tu kwenda jehanamu, lakini kwa sababu ninajua ambacho inafanya. Moja wapo ni hicho hapo. Na sio wengi sana wanajua, na ndio maana anaweza akatoka akaenda akafanya, unamaliza nguvu, sio tu miaka, lakini pia na mafanikio. Kwa sababu wewe mwenyewe si umeona kuna mtu hayuko kwa shetani wala hayuko kwa Mungu, anatumia mwili wake alionao na ubongo wake alionao, anafanikiwa, si ndio eh? Maana yake yaliyomfanikisha ni yako kwenye mwili wake. Ndio maana Mungu akawakataza wana wa Israeli na akawaonya, hata siku moja msije mkasema akili yangu imenifanikisha. Kumbe akili ina uwezo wa kumfanikisha mtu, lakini mafanikio yake hayawezi kudumu kwa sababu hajamshirikisha Mungu. Yapo. Kwa hiyo mwili huu aliotupa Mungu una nguvu, una uwezo wa kumfanya mtu akautumia vizuri mwili wake na akawa tajiri. Sasa unapofanya namna hiyo, lile tendo linaendelea kukuthibitisha na kukufanya uwe strong kwenye eneo la mafanikio. Unapofanya nje ya hapo, lile jambo linafanya mafanikio yako yanaondoka. Tumesoma hapa. Tumesoma hapa. Usitajirishe nyumba ya mtu mwingine. Anasema unatajirisha nyumba ya mtu. Unaitajirishaje? Sio lazima umpe hela. Unaweza usimpe hata hela huyo uliyefanya naye, lakini uwe na uhakika umefanya wealth transfer. Umehamisha utajiri kutoka ndani yako. Ndio maana maandiko yanasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa nini? Anafanya kitu kitakachoiangamiza nafsi yake. Kwani mafanikio yetu yanatoka wapi? Kwenye nafsi zetu. Huko ndiko kuliko na mafanikio yetu. Haleluya. Kwa tendo la ndoa kwa wanandoa ni muhimu sana. Mungu anataka tulifanye, sio tu kwa ajili ya kuzaa watoto, sio tu kwa ajili ya nini, lakini tulifanye kwa sababu kiroho lina maana yake. Tusilikwepe. Muombe Mungu, muombeni Mungu pia. Kuna wakati mimi na mke wangu huwa tunamuomba Mungu. Kuna wakati mwingine tunaingia kwenye maombi tunamuomba, tunajua hapa ni shetani, hapa ni shetani. Kimwili niko vizuri, lakini mbona kama vile hatuko vizuri? Hii siku mbona tumefanya siku mbili hizi hatuko vizuri? Juzi tulifikiri tumechoka, leo tena vipi? Tunaingia kwenye maombi tunaomba. Mnaomba, mnashangaa umerudi kwa kiwango ambacho mwenyewe unajishangaa. Hivi ndio mimi mwenyewe kweli? Kwa shetani yuko hapo. Hataki wewe hapo ufanikiwe kwenye hilo eneo. Wangapi wamenielewa nilichosema? Sasa hili mimi sikuombei. Ili ni na wewe kuamua kulifanyia maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ili ni wewe kuamua kulifanyia maamuzi, kwa maana ya kwamba ukitoka hapa, ona, anza kumuomba Mungu. Anza kuombea kitanda chako unacholala na mume wako, ili nguvu zozote za giza zilizoelekezwa kwenye kitanda chako zisipate nafasi ya kuharibu kitanda chako kwa namna yoyote ile, kukifanyia ujinga kitanda chako kwa namna yoyote ile. Inua mikono yako miwili juu. Sema haya maneno, sema asante Yesu, uzima wangu, uhai wangu, e Bwana, umenikabidhi nijue namna ya kwenda nao, nami nimeona siwezi kuupeleka peke yangu, na kuhitaji Bwana, na kutaka Kristo. Roho Mtakatifu, twende pamoja, na kukaribisha kwenye ndoa yangu, na kukaribisha na kwenye tendo la ndoa langu. E Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, utanifundisha haya yote ili niwe vizuri hapo na kufunguliwa hapo. Mamlaka zote za giza zilizonizuia kushiriki tendo la ndoa, katika jina la Yesu ninazipiga kwa damu yako Yesu. Ninazipiga kwa damu yako Yesu. Ninatoka hapo nikiwa huru kabisa, nikiwa huru kabisa, katika jina la Yesu. Amen. Naelewa kesho tutakuwa na